Profesa maprofesa Yohana Omar, naomba sasa ushike mic uweze kusafisha mazingira kwa dakika 25 na kusihi kabisa wapeleke majini hawa watu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Mkutano, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Marafiki zangu Waislamu, takbir. Mimi pia nitumie nafasi hii kumshukuru mwenyekiti upande, amesema ni vema swali likiulizwa lifanywe nini? Sio mtu anauliza maswali, baada ya kujibu maswali mnakwenda kuchangisha pesa. Maswali yafanywe nini? Haya, ujumbe umefika. Ndugu zangu, mada iliyoko hapa ni dini, dini ya mitume na manabii. Cha kusikitisha, mwalimu alipopanda hapa, kwanza akamnyoshia kidole msomaji wetu, akasema huyu sio profesa wala si mwalimu, bali ni Kiarabu chake amebambanya bambanya tu, kwa hiyo yeye ni profesa. Akamgusagusa kidogo. Sasa huyu ana elimu kwa mujibu wa Qur'ani, ana elimu kuliko Muislamu yoyote duniani huyu. Ushahidi Qur'ani 2:104. Huyu msomaji ana elimu kuliko Muislamu yoyote duniani. Isome hiyo.
2:104.
Kwanza tuweke sawa mazingira.
Inasema hivi Waislamu Waislamu walikuwa wakati mwingine wakimwambia Mtume Raina, yani yani kuwa ukituchunga kama mchungaji mzuri anavyowachunga wanyama wake.
na sawa, hawa hapa akimwambia nini? Raina, nao nao sawa, nao Sawa.
Kwani sisi Waislamu, kwani sisi ni wajinga
Kwani sisi Waislamu, na nani
hatujui Hatujui
nini? Na nao
wala la maslaha.
Basi kwa hiyo kwa mujibu wa aya hii Waislamu ni nani?
Wajinga.
Sasa huyu mjinga huyu, huyu mjinga huyu, unapopanda hapa kwanza uangalie, usipige jiwe wakati nyumba yako ya kioo itavunjika. Mbogo anatafuta andiko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
La pili, kijana anachekesha huyu, amekuja hapa anasema anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitakubalika kwake, na akatoa andiko Qur'ani 3:19. Maandiko haya siku hizi wenzetu bado wanayasoma, sisi tulishayaacha kitambo kabisa, yaani tulishaacha kitambo kabisa, lakini kwa sababu kijana amepita, sisi hapa hatuachi kitu. Anasema inna dini inda Islam, hakika dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Lakini hapa sisi kama madokta wazi wa PhD, sisi kama madokta lazima tuatie chuoni hapa. Aliposema neno dini, ni vema mwalimu wa Kiislamu angetuambia dini ni neno la lugha gani, linatoka katika nchi gani, na kwa tafsiri yetu ya Kiswahili lina maana gani? Tungejua kweli hao ni maprofesa. Lakini inawezekana kama maprofesa wa kuuza madawa, unaona maprofesa wa mitishamba la, lakini neno dini sasa tunatoa elimu ya bure. Ukisema dini, dini laisa ismi liswahilia, dini ismi liarabia wa maanau sabila ila Allah, ndio maana neno dini. Dini ni neno la lugha ya Kiarabu na maana yake ni njia ambayo mwanadamu atakapopita matendo hayo anafika katika uzima wa milele. Ndio maana neno nini? Dini. Sasa unaposema dini Kiarabu, Kiswahili nini? Ni njia. Kwa mfano, nitumie kamusi ya Qur'ani. Qur'ani itumike kama kamusi. Muislamu mwenyewe anapokwenda kuswali swala tano kwa kila siku, anasimama anasoma swala Fatiha. Nisikilize, nitasoma ya kwanza mpaka ya tatu. Anasema Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Nisikiliza vizuri. Maliki yaumiddin. Anataja neno dini, mbona ufasiri hapa? Sasa ndio ungetafsiria dini maana yake nini? Kama dini Kiarabu maana yake njia. We Yesu unasemaje? Msomaji?
Naam, niko Yohana
We msomaji. Nenda Yohana 6:14 anasemaje?
14:6.
14:6 anasemaje?
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Na rudia tena, tupe habari na kweli. Endelea, rudia tena. Jamani, hapa wote watu hapa, kila aliye mtu anyoshe mkono, usishushe. Twende mtu nao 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 nao, shusha.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Bwana Yesu asifiwe. Kumbe watu tumewajua na ambao sio watu tumewajua. Sasa hawa inawezekana majini hawa. Mkutano, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Punguzeni kelele hapo nyuma. We mbogo, punguza kelele, andika taratibu hilo fungu. Wanasumbua sana. Kwa hiyo kumbe Yesu anasema mtu haendi mbinguni ila kwa njia ya mimi. Ina maana njia ni Yesu pekee. Kinyume cha Yesu wewe huwezi ukaurithi uzima wa milele. Na kama huwezi kurithi uzima wa milele, mahali pako wapi? Mahali pako moja kwa moja ni katika shimo la moto wa jehanamu. Wito wangu Waislamu katika siku ya leo, kubali kufanya maamuzi. Njoo kwa Yesu. Hata kama leo naogopa hawa, siku hazigandi. Leo ni siku ya Jumatano, Jumamosi ibada inaanza hapa saa 2 asubuhi. Wewe toka nyumbani polepole, njoo, hakuna shehe atakayekuona wala mama atakayekuona. Sasa tulifanyaga hivyo hivyo. Mimi simetoka katika Uislamu, nilikuwa shehe mama wa Keko Magurumbasi pale. Keko Magurumbasi, mabwana wetu tuliwaita sana katika miaka ya nyuma, katika mazingira hayo tukabatizwa. Wewe kitu gani kinakuogopesha? Haya utakuja kuyakumbuka siku ya mwisho, utasema laiti ningelijua ningeamini kanisa la Wasabato. Bwana Yesu asifiwe. Mkutano, Bwana asifiwe.
Amen.
Jengine, kijana na matatizo akasema ati Musa alikuwa Muislamu, Ibrahimu alikuwa Muislamu, sijui Yesu alikuwa Muislamu. Sasa mimi sitaki kugombana na hawa. Hawa wagombane na nini? Na vitabu vyao. Msomaji, maisha ya Muhammad.
Niko nayo
Muhammad. Sasa ukija hapa sema hapa tumeongopewa maisha ya Muhammad, ukurasa nambari 18 kifungu namba C. Soma 18 kifungu namba C, maisha ya Nabii Muhammad. Sasa utasikiliza kauli ya vitabu, utasikiliza kauli ya walimu wa Kiislamu. Soma hiyo.
Muislamu wa awali kabisa,
Walimu wa awali, yani wa mwanzo kabisa,
Muislamu wa kwanza kabisa
kabla, yani wa kwanza kabisa. Huyu alisema Nuhu, kitabu chake kinasema wa kwanza kabisa
ulimwenguni ni mwanamke.
nao nani?
Inasema Bibi Khadija binti Khuwailid pamoja na watoto wake aliozaa na Mtume na aliyowazaa kwa wanaume zake wawili wa mwanzo.
Bi Khadija nao sawa, nao nao
Wale aliowazaa na Mtume baadhi yao walikuwa wadogo bado, hawajui ukafiri wala Uislamu, lakini alivyosilimu mama yao
nao sawa, nao nao maliza. Alivyosilimu Bi Khadija,
ndiyo kama walisilimu na wao, kwani wataondokea juu ya Uislamu tu.
endelea. Naam, naam, naam,
Mtume aliamrisha kufundisha dini siku ya Jumatatu.
naam. Basi natosha. Sasa Muislamu wa kwanza kabisa duniani ni Bi Khadija. Bi Khadija ni nani? Lazima tuzame katika elimu na hii mrusha moja kwa moja ulimwengu uelewe. Hawa ni wanadanganya umma, wanadanganya umma. Khadija ni mke wa Nabii Muhammad. Amemuoa tarehe 20 mwezi wa 6 mwaka 595 baada ya Yesu.
Kwa ngamia, kwa mahari ya ngamia 40 kamuoa mwaka 595 baada ya Yesu. Haya, kama Bi Khadija anaolewa baada ya miaka 40, mwaka 610 baada ya Yesu ndio anakuwa Muislamu wa kwanza. Haya, Musa atakuwa wangapi? Haya, nyie Waislamu, wewe Mazinga acha kuandika. Ibrahimu atakuwa wangapi? Anajifanya anioni. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeomba sisi tunagombanisha na kitabu chao. Sasa utaona atakapokuja hapa mishipa shingo inamtoka. Ibrahimu tukuulize, uliwahi kuwa Muislamu? We Yesu tukuulize, uliwahi? 8 Matendo anasemaje?
7:30 ni cha Matendo.
Naam.
Musa huyo.
Naam, alikuwa na kanisa. Japo kanisa haina maana kuwa ni jengo takatifu limekusanyika, wanaimba, wanasifu, tayari ni nini? Ni kanisa. Kwa Musa alikuwa kwenye kusanyiko takatifu, lakini kama angekuwa na msikiti tungesema ni Muislamu, lakini Musa sio Muislamu wala hana mpango wa kusilimu. Hata akija leo hana mpango wa kusilimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini hana? Korinto wa kwanza 10:4, hana mpango wa kusilimu.
10:4 nasema hivi katika Wakorintho wa kwanza 10:4 inasema wote wakanywa kinywaji kile kile cha Roho, kwa maana kwa maana walinywea mwamba wa Roho uliowafuata, na mwamba ule na mwamba ule ulikuwa ni Kristo.
Na wote na na sawa na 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 mwamba ule na na Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanatoka Misri wanakwenda Kanaani, kuitwa msafara Yesu. Muhammad hajazaliwa wala baba yake mzee Abdullahi hajazaliwa wala babu yake mzee Abdul Muttalib hajazaliwa wala Ibn Manafi, Ibn Qinanata, Ibn Khuzaimata, Ibn Mujrikata hawajazaliwa katika nchi ya Kanani. Wewe roho mbaya yako unataka kumsilimisha, acha awe Mkristo, usimsilimishe. Huyu tayari ni Mkristo, wala akija hana mpango wa kusilimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tumuulize Ibrahim, je, wewe Ibrahim na wewe wanakongopea oh, wewe Ibrahim ulikuwa Muislamu kadha wa kadha, sijui mila hujui. Mila ni mambo ambayo nini yanayoshughulika na mwili, na Ibrahimu alipewa agano la tohara inakubalika, na ndio maana tohara inakubalika. Lakini wewe Ibrahimu tukuulize, je, wewe imani yako ni Mkristo au Muislamu? Tukipata imani ya Ibrahimu tumeua mchezo. Msomaji, Galatia
Niko Galatia tamo inasema, na kama nyinyi ni Wakristo, na kama nyinyi ni Wakristo,
3:20 ipige na rudia tena, naomba niwasumbue, tusaidiane kupeleka somo. Mkristo nyosha mkono, usishusha. Rudia tena,
na kama nyinyi ni Wakristo,
na kama ninyi ni Wakristo basi na Bwana Yesu asifiwe.
basi basi. Amen.
Tushushe, endelea. Nimekuwa mzao Ibrahim, maliza na nini?
Na warithi na warithi sawa sawa na ahadi.
Sawa hadi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa Ibrahimu hajazaa Waislamu. Ndio maana unakuta Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Huwezi kukuta Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Ishmaeli, Mungu wa Ketura, hukuti, kwa sababu hao hawajulikani. Lakini Mungu wa Ibrahimu, Isaka, na huyo ndio Mungu wa kweli ambaye ndio mwanzilishi wa kanisa, na sasa anafanyaje? Analisimamia. Kwa hiyo hata Ibrahimu hajapata kuwa Muislamu wala hana mpango wa kusilimu kuwa Muislamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kabla ya kumwangalia Yesu, kijana alikuja na Galatia 3:17. Baada ya kusoma aya, baada ya hapo akaenda katika fafanuzi. Fafanuzi akasema Wakristo wapagani, Wakristo wapagani. Alafu wewe mbogo, yaani unapiga goti mbele ya Yohana Maji, hata aibu huna. Hilo buti tafuta sehemu yake, lakini sio mbele yetu hapa. Hapa wewe umesoma sherehe, umesoma sherehe. Sasa kama sherehe ni kama sherehe ulioisoma ukiwa umetafsiri sawasawa ulivyoielewa wewe. Haya, twende na akili zako.
Tunapokwenda na akili zako, tuulize Qur'an inasemaje? 6:41 Qur'an.
Hiyo tamu.
6:41. Sasa
Sherehe yake hizo walikuwa afadhali kati yao juu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu kuliko
twende. Naam, walikuwa afadhali, naam, naam,
hawa Waislamu wa zama hizi,
Inatisha sana. Yaani makafiri wana afadhali kuliko wa mabwana. Jamani, njoni kwa Yesu. Qur'ani inasema ni nyinyi afadhali makafiri wa zama hizo kuliko nyinyi. Kwa sababu gani? Msomaji endelea.
kuliko hawa Waislamu wa zama hizi
Hawa tupe habari.
wanaomba makaburi
Ndio wanaenda pale makaburi, Allahumma ja'al fi rahmatika, wanaomba, wanayaomba majini.
na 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 inasema hivi,
Na nini? Na
inasema dot dot dot.
na yani dash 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 na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Ndugu zangu, acheni kuomba majini, njooni muombe Yesu. Yesu faidha saalaka, unapomuomba anakupa, lakini wewe ukiomba majini unapata mapepo. Njooni kwa Yesu. Kwa hiyo sasa, kama tunakwenda kwa mtindo wa sherehe, tutakwenda hivyo hivyo. Sasa je, ni kweli mnaomba majini? Je, ni kweli mnaomba makaburi? Lakini kwa sababu umetaka sherehe, twende kisherehe hivyo hivyo, lakini ukijirekebisha tunaweka mambo sawa. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa la mwisho, bado nimesisitiza kabla ya Yesu, bado nimesisitiza neno dini ni neno la Kiarabu. Asije hapa akasema aya gani Kristo dini, aya gani Kristo dini, mbona hajatoa dini, mbona hajatoa dini? Tumesema neno dini Kiarabu, tafsiri yake ni nini? Njia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mkristo akisikia dini, fasiri yake Kiswahili nini?
Njia.
Njia. Sasa aulize swali, aya gani katika Biblia Ukristo njia? Swali limekufa kifo cha mende, yaani kifo cha mende, hata upate tabu kumsilimu. Kwa hiyo moja kwa moja ili ondoka nalo, maanake ndio pointi ambayo watakaofanyaje, watakayokuja kung'ang'ania. Jengine watakaokuja kung'ang'ania, alafu punguzeni kelele basi, alafu wewe spika vipi? Tulia hapo. Yaani hapa kuna mkutano wa pili unaendelea. Yesu asifiwe.
Amen.
Mkutano, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo. Kijana akadanganya, akaja kumsilimisha Isa ambaye ni Yesu, akasema hata Yesu alikuwa Muislamu. Sasa kama Yesu alikuwa Muislamu, hoja bado inakuja, kitabu chenu kinasema uongo, na kama kinasema ukweli, vipi Yesu msilimisha awe Muislamu? Lakini Yesu pia yeye bado hawezi kuwa Muislamu, hawezi kuwa Muislamu. Kwa sababu gani? Uislamu una nguzo tano. Nguzo ya kwanza shahada, ya pili swala tano.
Sala
Haya, hebu niambieni wapi Yesu kaenda kuswali swala tano? Kwa kuangalia kibla. Yesu anasema Mungu ni roho, unamwabudu katika roho na kweli.
na kweli.
Nyinyi hamswali mpaka muangalie Maka kwenye jiwe jeusi, alafu tunasema alikuwa Muislamu. Na miaka kama ikitokea bahati mbaya mafuriko, jiwe jeusi likaondoka, mtaangalia wapi sasa? Haya, wewe Mazingo na kwendaga Ulaya na Uarabuni, uko ndani ya ndege huwezi kuswali. Kwa sababu ukiwa kwenye ndege hujui jiwe liko direction gani sasa. Utasali vipi hapa? Kwa hiyo moja kwa moja hawa haiwezekani akawa Muislamu. Hata kimatendo Yesu hawezi kuwa Muislamu. Moja kwa moja hoja inakwenda katika misingi ya namna hiyo. Yesu hakuwa Muislamu wala Musa wala Ibrahim, bali wote walikuwa Wakristo. Kivipi Wakristo? Msomaji, wewe msomaji, soma 1:20 Efeso.
Niko niko 1:20 inasema mumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii.
Na na nini? Ni somo la leo, imani ya mitume na manabii. Sema tumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii. Twende.
Naye Kristo Yesu mwenyewe
Naye Kristo Yesu mwenyewe naam nini?
ndiwe jiwe kuu la pembeni.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa tumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii. Ina maana manabii wote walikuwa Wakristo. Yesu amekuja kufanya nini? Kushindilia jiwe la msingi. Ndio amemaliza sasa. Baada yake yeye, itakapokuja imani nyingine yeyote, haiwezi kuwa ya Mungu, haiwezi kuwafikisha watu katika uzima wa milele. Na hili silisemi mimi, hii ni zawadi, kwa sababu huyu bwana alitoa aya akasema, oh, sijui tukaenda peponi hawa mabwana wataenda motoni, watasema afadhali tungekuwa Waislamu. Sisi hatuwezi kuwa Waislamu. Kwa sababu gani hatuwezi kuwa Waislamu? Msomaji, 10:102.
Niko 10:102,
Tuwa Waislamu sisi twende motoni kama nyinyi, nendeni peke yenu.
10:102 Qur'ani
Ukiwa Muislamu wewe motoni tu.
inasema hivi
Kwa ushahidi wa aya, sio mimi, soma hiyo.
katika 10:102 kitabu ni cha Qur'ani.
Na sawa.
Haya, nimefika mahali yapo.
Na sawa.
Inasema hivi: basi wanangoja jingine, ila kuwajia mfano wa siku za adhabu zilizowafika watu waliopita kabla yao.
Na sawa. Na kuna watu wanasubiri adhabu. Twende sema.
Qul, sema, basi ngojeeni,
Muhammad anaambiwa sema, ngojeni adhabu, mimi pia mtume wenu.
mimi pia ni pamoja nanyi katika wanaongojea.
Naam. Haya, wewe Mazinga, Muhammad anasubiri adhabu, wewe utapona kweli? Mbogo utasalimika? Mwenyekiti ndio hivyo anasubiri adhabu. Nyie wajumbe mtasalimika? Sasa tulipoyaona haya, soma fafanuzi hapo.
Fafanuzi tamu.
Mchuzi.
Ukimwona mwenzio ananyolewa, ukimwona mwenzio ananyolewa
Rudia tena. Ndio maneno ya Mungu anasema ukimwona mwenzio ananyolewa
kwa jambo hilo hilo unalolifanya, basi
nao basi nao
katie maji upesi kichwa chako,
kitie maji upesi kichwa chako, kwani ndio Mungu anasema kitie maji upesi kichwa, kwani
kwani na wewe utanyolewa kama alivyonyolewa.
basi Muhammad tayari wende, bado ni yetu. Sasa nyinyi msende motoni, ndio tumewaita hapa tuwahubirie. Kanisa tumewaita hapa tuwahubirie. Yeye anasema jengo litakuwa kanisa, thubutu. Ujumbe umefika, ondoka na neno Kiswahili njia. Mbarikiwe sana.
Hizo dakika umeacha dakika mwalimu? Imebaki moja. Hiyo imemwachia Sheikh Mazinge. Mada imetolewa kwa upande wa Kikristo na mwalimu mwinjilisti Yohana Omari. Sasa ni kwa muda ili aweze kumpandisha na mwalimu wa pili, tumsikilize kwa dakika 15 na baadaye tena tutaenda hivyo na tutaingia wasaa wa maswali na majibu. Pia ile ambayo inarusha live huu mdahalo inaitwa Biblia Nuru Dunia. Biblia Nuru ya Dunia. Ukiingia hapo kwenye hiyo YouTube yako, search tu hapo Biblia Nuru ya Dunia, utaona pale, utasubscribe, alafu unaweza ukamtumia mwenzako linki akaanza kuendelea kuona mdahalo akiwa nyumbani kwake au popote pale. Mungu akubariki.
Inshallah, inshallah nimkaribishe mwalimu hapa aweze kupanda. Karibu Sheikh.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mmemwona huyo? Nataka kuwauliza Waislamu na wauliza Wasabato. Taka amesema tafsiri ya dini manake ni njia. Nakubaliana na wewe. Amin. Wapi ametoa aya Kristo ni njia? Mimi nakubaliana na wewe, hakuna anayepinga tafsiri ya dini njia. Wapi aya umetoa? Chaneli linarusha duniani, wanasoma kwamba Ukristo ni njia. Sasa sikiliza, nyinyi si mmesikia amesema dini ni njia? 626 Qur'an
Naam, 626.
inasemaje?
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Naam,
Na hii dini ya Uislamu Na hii dini ya Uislamu Ndiyo njia Mola wako iliyonyooka.
Ni nini? Ndiyo. Takbir. Wapi aya? Na huu Kristo ndiyo njia ya Yesu.
Hakuna.
Eti anakuja hapa watu newahurumia, hakuna kama Wasabato. Nakwambieni kabisa, tena mnafika mpaka mna 4:16 Luka.
Eti
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa,
hapo alipolelewa, na siku ya Sabato,
ambayo ni Jumamosi, na siku ya Sabato,
na siku ya Sabato, na siku ya Akaingia katika sinagogi.
na siku ya Sabato akafanyeje? Siku ya Sabato wameingia kwenye sinagogi. Biblia ina kama
Kama kama ilivyokuwa
Wasabato, naomba mnisikilize. Kawaida ya Yesu Sabato kila siku ana sinagogi ni nini? Biblia itoe jibu.
Sinagogi Maana yake Maana yake Ni msikiti.
Ni nini? Ni nini? Ni nini? Takbir. Hawaamini hapana.
Hii hapa,
Hii hii hapa Biblia hii labda ifutike hii hapa.
hii hapa,
Nyie hamsomewi hii. Rudia tena.
Sinagogi, Sinagogi maana yake
Rudia tena. Nini?
Maana yake Ni msikiti.
Ni nini? Mwenyekiti, mwenyekiti, chukua maiki. Watu wako.
Mwenyekiti.
Wakristo, si mna walimu hapa mbele au mnataka walimu pia tukupandishe? Basi kama walimu hapo mnawaamini, baadaye watakuja kumrekebisha nani? Sheikh Mazinge, au sio? Haya, vitabu viko hapa, vitabu viko hapo, vitasema. Karibu mwalimu.
Mimi nashangaa, mimi nasoma Biblia mnayotumia kwenye sinagogi lenu humu. Sasa mnanipinga hata mimi. Yesu aliingia, hakuna aya. Itieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Mathayo 19:11-29. Mimi najifunza kwa Yesu, kaingia msikitini. Kila aliyeingia msikitini anamfuata Yesu. Huyu bwana ametoa aya. Kuna mtu mmoja hapa akaja akalaumu, oh, kazi yenu michango. Jamani, hivi kwa nini 12:6 Mathayo? Alafu narudi na mimi nafanya na summarize dakika 5 tu. Hatupati dini hapa Ukristo wala usabato mpaka kiyama. Soma hiyo 6 Mathayo.
12 Mathayo. Inasema 12:6 Mathayo.
Msikilizeni Yesu. Mathayo.
Mathayo. Mathayo.
Inasemaje?
Ya Kenya hiyo. Inasema, lakini nawaambieni ni kwamba
Yesu anasema, lakini nawaambieni kwamba
hapa yupo aliye mkuu kuliko hekalu.
Naam.
Lakini kama mngalijua maana yake maneno haya,
Yesu anasema kama mngelijua maneno yake haya,
nataka rehema, wala si sadaka.
nataka rehema, Yesu ndio hataki sadaka. Yesu anataka rahma, hataki sadaka. Yesu anakataa, hataki sadaka. Ukiona mchungaji anachangisha, muulize wapi umepata. Yesu mwenyewe hataki. 911 Qur'ani.
911, tumsikize Allah sasa. 111 Al-Karim nasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Anasemaje?
Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Na unasema
Naam.
Inasema Mwenyezi Mungu amenunua kwa Waislamu nafsi zao.
Naam. Mwenyezi Mungu amenunua kwa Waislamu nafsi zao na mali zao.
na mali zao, Watoe nafsi zao,
watoe nafsi zao na mali zao kufanyeje?
na mali zao, katika Kuipigania dini.
Acha roho mbaya.
Takbir! Roho mbaya.
Waislamu kwa kuacha sadaka.
Na kuwatakasa na uwataje kuwataja kwa uzuri mbele yangu.
Endelea.
Waombee Waombee Dua.
Nini? Nini? Ruksa. Ruksa. Yesu anasema kidume kaja hapa hajatoa aya Ukristo ni dini, katoa. Hebu ngoja tu kwanza nyinyi hivi hivi 4:25 Yohana.
Naam, 4:25 Yohana.
4:25 Yohana. 4. Nyinyi wachungaji, nyinyi wa Tanzania nzima Sabato, njoni msome kwangu. 4:25.
Naam, wajifunze kwako.
Lazima mjifunze kwa shehe hapa, Professor DD. Soma hiyo.
Yule mwanamke akamwambia,
Yule mwanamke akamwambia,
najua ya kuwa yuaja Masihi Aitwaye Aitwaye Kristo.
afanyeje? Nani? Nani? Ehe.
Naye atakapokuja yeye atatufunza yote.
Ehe. Safi.
Yesu akamwambia, mimi ninasema nao ndiye.
Nini? Yule mama anasema tunajua mtu aitwaye ajaye aitwaye Kristo. Kristo ni jina, sio dini.
Takbir.
Mimi naitwa Mazinge, huwezi kusema Mazinge ni dini. Wapi aya kwenye Biblia, kwenye Qur'ani, Ukristo ni dini? Ndio mnachukua jina la Mungu wenu mnafanya dini. Angalia na hawa Sabato. Sabato ni siku ya saba. Sabato ni sio dini. Kama kuna mtu atapinga hapa niambie. Sabato ni siku ya saba, haiwezi kuwa. Kwa mfano Mama Samia atatuambia pumzikeni Ijumaa kwa sababu ya korona, alafu tunasema Ijumaa ni dini. Impossible. Cheche ya waasi ukurasa
Inasema wa 28.
Alisoma maisha ya mtume hapa, tunasoma cheche ya waasi ukurasa wa 28.
Inasema nani?
Inasemaje? Anza juu, anza juu, anza juu.
Najibu ni kwako. Inaanza Wa Sabato.
Nini? Wa Sabato, cheche ya waasi, kitabu cha Wakristo hichi. Wasabato
Nani wa Sabato?
Ndiyo ni dhehebu lililoanzishwa
Ni dhehebu lililoanzishwa na mama mmoja
na mama mmoja nani?
aitwaye E.G. White katika mji wa Michigan huko Amerika.
Ehe. Wa wapi? Makani. Tubiri, dini yenu mmeanzishiwa na mwanamke. Maana yake aliukuta Uislamu, kwa hiyo sio kama kaanzisha. Mmeanzishiwa dini na mwanamke Magdalene White. Na wanawake wanyamaze ndani ya kanisa, hawana ruksa kunena. Wakiwa na shida wakawaulize wanaume wao wenye. Nyinyi wanawake wa Kisabato mnaoimba nyinyi, alafu unajua hakuna kitu mimi nachopenda kama nikimuona mtu kaulizwa swali hapa anashinda kujibu. Mimi unaweza nikala ahadi ya uongo, mimi nataka niende motoni. Ukiona nimeweka ahadi, maana vitabu vyote vyote hapa. Amos 5:21.
Na mnasema
Amos 5:21.
Mimi nazichukia sikukuu zenu,
Mimi nazichukia sikukuu zenu,
nazidharau,
nazidharau.
Sitopendezwa na makusanyiko yenu. Niondoleeni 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 Kelele za nyimbo zenu, maana
Nini? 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 Halafu nini?
Maana sitaki sauti za vinanda vyenu.
Hey! Full stop. Kila anaimba amekula hasara. Mungu wa kwenye Biblia huyu hataki vinanda vyenu wala sauti. Ndio maana nakuta msikitini silence. Huyu jamaa kaja hapa kasoma Surati Fatiha, isemwe vile. Unasoma Surati Fatiha utafikiri Jibrili kateremka kwako, haisemwi vile. Surati Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil.
Arrahmani Rrahim, Maliki Yaumiddin, njia ya Bwana Yesu. Mtanielewa? Wananielewa watu hawaelewa?
Takbir.
Anasema Muhammad anangoja huyu bwana huyu anangoja adhabu 32:30. Eti mtume anangoja adhabu, mtume anangoja akagoja adhabu.
Naam. Inasema basi wapuuzilie mbali na ngoja upate mema ulioahidiwa, mema ulioahidiwa.
Fanya haraka nimalize. Naam, naam, naam,
Pia wanangoja walioahidiwa.
Wanangoja iwa nini alichoahidiwa mtume? 40
Naam, 40.
40 40 Qur'ani, 40 40 Qur'ani.
Inasema afanye ubaya, afanye ubaya hatolipwa uovu wake, na afanye mema akiwa mwanamume
Ubaya afanyaye ubaya sawa, afanyaye mema akiwa ni mwanamume
au mwanamke, naye ni Muislamu.
au mwanamke naye ni Muislamu.
Muislamu.
Endelea, ni Muislamu, ni Muislamu, endelea.
Naye ni Muislamu, naye ni Muislamu.
Naam, basi
Basi hao
hao,
wataingia pepo.
na ndio maana. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Inshallah, baada ya kushuka Mwalimu Mazinge, mwenyekiti mwenza, karibu pandishe mwalimu.
Asante mwenyekiti mwenza, nimemwona Shehe Mazinge akimachi hapa, alafu ame na Ustazi Mbogo. Mashemasi msisumbuke, vaa nguo za ubatizo tayari na mshajifunza kumachi. Ubatizo enda kumachi vizuri. Mwalimu Ndacha, chukua maiki hapo uweze kumpeleka Mazinge majini, maana iko tayari. Karibu.
Haya, kwanza naanza na salamu kwa ndugu zangu katika imani. Bwana Yesu asifiwe. Islamu, asalamu alaikum. Haya, huyu mzee nafikiri hatawahi kurudia tena. Yaani leo nitakukanya Mukanyo International. Wahi kudhubutu tena maneno uliyoyasema hapa. Na ni ushabiki. Kwanza nipe Ayubu 11:3. Hiyo ni salamu nakupa kwanza.
11:3.
Ayubu
Inasema hivi 11:3, kitabu ni cha Ayubu.
inasema ndio. Changamka.
Inasema, je, majivuno yako
Aha. Je, mbili, nataka mbili.
mbili.
Ndio.
Inasema, je, huu wingi wa maneno
Je, huu wingi wa maneno iwe
na mtu aliyejaa maneno, je, hahesabiwi kuwa ana haki?
ahesabiwe kuwa na haki? Mimi Mazinge, simama hapa.
Je,
Mazinge mimi nimeona amejaa maneno, si neno, amejaa maneno. Sasa kwa sababu amejaa maneno, nasikilize nikupe neno sasa. Sitakupa maneno, nitakupa neno. Umekubaliana kwanza, dini ni njia, hiyo umekubali, na ukatoa Qur'ani 6:126 hii ya Uislamu ni njia ya Mola wako iliyonyooka. Sasa kumbe hii dini ya Uislamu ni njia. Sasa naomba unisaidie 16:25 Methali. Hata mimi nakubali njia, kile ambacho nakataa si ya kweli ya Mungu. Hata mimi nakubali Uislamu ni njia, lakini si kweli ya Mungu. Ya kweli ya Mungu ni moja. Soma andiko hiyo.
iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti,
Aha. Maliza. Ndio. Kumbe kuna njia lakini ya nini?
ya mauti.
Sasa Uislamu ni njia, si ya kweli ya uzima, njia ya mauti. Kwa andiko gani? Naomba unisaidie 19:71 Qur'ani.
19:71.
Qur'ani wala
Wala hakuna yoyote katika nyinyi
sasa hakuna yote katika nyinyi Waislamu
ila ni mwenye kuifikia hiyo jahannam,
ni wenye kuifikia hiyo jehanamu.
na ni wajibu ya Mola wako uliokwisha hukumiwa.
Kwa hivyo njia ya Uislamu ni njia lakini ya mauti. Ndio hiyo andiko nimewapa. Sasa tukiingia katika hoja ya kunyooka sasa, nipe Methali 12:15.
Methali.
Methali 12:15. Changamka.
12:15.
Ndio.
Kitabu ni cha Methali.
Ehe.
Biblia inasema hivi.
Inasemaje?
Njia
Njia ya nani?
pumbavu imenyooka machoni pake mwenyewe.
Hata njia ya mpumbavu Imenyooka. Kwa hivyo sio Uislamu peke yake imenyooka, hata ya mpumbavu bado imenyooka. Sasa ni ya Mungu. Hiyo weka kwa mfuko Mazinge sasa, nianze kukutibu. Sasa hii dini kwanza amekuja akasema Ukristo ni jina, Kristo ni jina la mtu, si dini. Sasa amesema kwa mdomo, mimi naomba nikupe kwa maandiko sasa. Naomba unisaidie Qur'ani 5:47. Alafu kuna ahadi wametoa wakiwa hawa wawili. Kama nyinyi si wanafiki leo. Kwanza huyu amesema nimpe hata kwa gazeti ya kwamba Ukristo ni dini ya Mungu. Si ameahidi kubatizwa?
Ndio.
Nakwambia nawapea leo cash. Na kama nyinyi wa kweli tuone kama hamtabatizwa leo. Soma hiyo.
Inasema na sisi tuliwaamrisha wafuasi wa Isa,
Ndio. Na sisi kumbe kuna watu wanaitwa wafuasi wa Isa.
yaani watu wa Injili,
Ndio. Hao wafuasi wa Yesu wanaitwa watu wa Injili.
wa Kristo.
Hata nani?
Wa Kristo,
Kumbe Wakristo ni wafuasi wa nani?
wa Yesu.
Sasa kama Wakristo ni wafuasi wa Yesu, wanamfuata Yesu akiwa nani? 14:6 Yohana.
Yesu akawaambia, mimi ndimi njia, mimi ndimi njia, njia, dini, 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 kweli na uzima,
Yesu akawaambia, rudia tena. Kumbe Yesu ni na kwa Kiarabu Yesu ni Yesu maliza, kweli. Kumbe Yesu ni njia ya kweli na lakini Uislamu ni dini isiyokuwa ya nini?
uzima, ya kweli.
Wachaneni na Uislamu ndugu zangu, fuateni huyu Yesu ambaye ni njia, kweli na uzima. Na Qur'ani inakubali wafuasi wa Yesu wanaitwa Wakristo. Labda hawa wapigane na Qur'ani leo. Sasa njooni mpigane na Qur'ani. Qur'ani ndio imesema hivyo. Sasa naomba nimalize deni. Wamesema niwape mahali popote pameandikwa Wakristo ama Ukristo ni dini ya Mungu, watabatizwa hawa. Mimi nakwambia siwapei kwa gazeti, nawapea kwenye vitabu vyenu. Kitabu kinaitwa Halali na Haramu katika Uislamu. Changamka.
Halali na haramu
Katika Uislamu
Inasema hivi katika halali na haramu
inasemaje? Ukurasa wa 223.
223.
Sasa hicho ni kitabu kinakubalika na Waislamu wote, labda ukikataa leo. Sasa naomba ukisome tusikie wanasemaje.
Muislamu anaamini kuwa
Muislamu original anaamini kuwa
asili ya dini ya Wayahudi
asili ya dini ya Uyahudi na dini ya Ukristo ndio za nani?
na dini ya Ukristo na dini ya Ukristo ni dini mbili za Mwenyezi Mungu, za Waislamu,
Hicho ni kitabu cha nani? Tumesema Ukristo ni dini ya nani?
ya Mwenyezi Mungu,
Na walikuwa wanaomba kwa gazeti, mimi nimetoa kwa gazeti, Naomba hivi hiki kitabu muje mtuambie, hiki kitabu cha kweli cha uongo?
kwa kitabu inaandikwa na Sheikh Abdul Aziz Ibn Baz.
Chukua, mimi sikufichi, ndio hiyo kitabu kiko hapo. Kumbe Ukristo ni dini ya Mwenyezi Mungu, kitabu kikasema. Mwalimu wangu, sasa naomba nianzie kwanza Uislamu, maana Uislamu ndio niko na matatizo naye.
Niko
Uislamu ni dini ya nani? Uislamu ni dini ya nani? Naomba unisaidie Biblia ya Kiafrika.
African Bible niko nayo.
Biblia ya Kiafrika ukurasa wa 2216. Uislamu ni dini ya mtu anaitwaje? Muhammadi.
Inasema Uislamu inasema hivi, samahani nimefika.
Twende Uislamu ndio
Inasema Uislamu Muhammadi.
ni nani? Kwa hivyo Uislamu ni duka ya Muhammadi. Sasa wakati Muislamu wa kwanza Yohana Omari alimtoa, aliyesilimishwa na Muhammadi ni mke wake. Kwa hivyo Uislamu umeanzia kwa nyumba ya Muhammadi. Sasa Muhammadi anapigia debe dini yake, Qurani 3:19. Si Mungu anasema, ni Muhammadi.
Inasema
Muhammad anasema dini ya Uislamu ndiyo dini ya haki mbele ya Mungu. Si anasema Uislamu dini yangu, ni Muhammad anadai dini ya Uislamu ni ya Mungu. Na ndio naona Uislamu ni ndani ya Qur'ani peke yake, nje ya Qur'ani hakuna Uislamu. Na kama nyinyi vidume kweli, Vitabu vya manabii ambavyo mnavyoviamini. Naomba andiko Uislamu dini ya Mungu, vitabu vingine kando na hii Qur'ani, kama hamtakuwa bubu. Soma hiyo.
Bila shaka, nisome na mabano mwalimu, ama nitoe mabano?
Bila shaka. Hey, wewe soma hata na mabano.
Oh, maana kuna ujanja hapa.
Hey, ndio.
Bila shaka dini ya haki mabano mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu
Hey, safi. Ehe, ni nani? Hayo maneno ya Muhammad, hakuna nabii mwingine amewahi kusema maneno kama hayo, na kama ako njooni mtoe. Hayo ni maneno ya Muhammad, yanapatikana kwenye Qur'ani peke yake. Uislamu ni ndani ya Qur'ani peke yake, nje ya Qur'ani Uislamu hakuna hiyo.
kabisa.
Na kama nyinyi vidume kweli, njooni mpite hapo, kama sio kelele mnapiga hapo nyuma. Na mbona mnapiga kelele bwana? Mkae tu watulivu, kelele tu kelele hapo. Sasa sikia hoja yangu ya pili sasa. Kwa nini Uislamu? Hebu nichukulie asili ya majini sasa, ulimwengu wa majini, ukurasa wa 31.
Asili ya majini niko nayo,
Wale ambao walisilimishwa tena wakawa Waislamu ni majini. Kwa hivyo Uislamu ni dini ya majini. Sasa nataka twende, wasiokuwa Waislamu wanaikashifu dini ya Kiislamu hey, kwa sababu wanadai ni dini ya majini.
inasema wasiokuwa huikashifu dini ya Kiislamu kwa kudai ni dini ya majini. Jibu, hatupingi, kwani majini miongoni mwao
Ehe, Waislamu hawapingi, kwani majini miongoni mwao.
wapo Waislamu, Waislamu
Kumbe majini wapo nani? Sasa nataka kuniambia hii dini ya majini tena ya Mungu?
na wala hawana kitabu ila Qur'ani,
Ndio, hawa majini hawana kitabu, kwa sababu hakuna kitabu kingine kinatangaza Uislamu, ni Qurani peke yake, na hawana mtume.
na hawana mtume ila Muhammad.
Kwa hivyo Uislamu Muhammadi, Uislamu Qurani, ndio majini wanaupata hapo. Naomba unipe sasa kitabu cha Petero wa kwanza 2:10 sasa nikuonyeshe manabii walikuwa wa dini gani. Hakuna nabii aliyetumwa na Muislamu, hakuna. Mimi nakuja nasikia wanasoma jina sinagogi, ati jina sinagogi ni Uislamu. Alafu msomaji anaambiwa soma huko nyuma maana ya jina sinagogi, anasema sinagogi msikiti, ananyamaza. Hapa inasema msikiti wa Wayahudi. Mbona hukusema hiyo? Ulikuwa kigugumizi. Sasa hiyo ilikuwa ni sinagogi la Wayahudi. Wayahudi itakuonyesha walikuwa wa dini gani. Soma hiyo.
Katika wokovu huo
Katika habari ya wokovu huo
manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia nyinyi, wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo
manabii walitafuta tafuta. Maliza. Hey, maliza. Ndio. Hey, ulioonywa na Roho wa Kristo.
aliyekuwa ndani yao,
Kumbe manabii wote walikuwa na roho wa nani?
wa Kristo.
Except Muhammad. Muhammad tu ndiye alikataa roho wa Kristo akawa Muislamu. Wote manabii walikuwa na roho wa Kristo. Wewe ukiwa na roho wa Kristo unakuwa wa nani? Warumi 8 mstari wa 9, soma.
8:9 inasema hivi:
Warumi. Alafu leo nawawekea hawa swali hapa kwa hoja yangu. Naomba kwa mujibu wa Qur'ani, sinagogi ni msikiti? Hiyo siongei saa hii. Nawawekea kibarua. Si wanasema wao ni maprofesa. Wewe profesa, ukija utuambie kwa mujibu wa Qur'ani sinagogi ni msikiti, ujue hiyo ni shimo nimekuchimbia, kuja uingie nikufunike. Soma hiyo.
Lakini ikiwa Roho wa Mungu
Ndio. Ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ehe, ndio, ndio, maliza.
anakaa ndani yenu, nyinyi hamfuati mwili, bali mwafuata Roho. Lakini mtu awaye yote
Lakini mtu awaye yote
asipokuwa na Roho wa Kristo,
asipokuwa na Roho wa Kristo,
huyo si wake.
kumbe huyo si wa nani?
Wa Kristo,
Ukiwa na Roho wa Kristo wewe ni wa nani?
wa Kristo,
Na manabii wote walikuwa na roho wa nani?
wa Kristo, wa Kristo.
Kwa hivyo manabii wote walikuwa ni hata nyinyi Waislamu mmekataa tu roho wa Kristo, mkikubali mtakuwa wa Kristo. Mwalimu wangu, sasa naomba niangalie ni nini ambacho Wakristo watapata sasa kwa imani hii ya kumfuata Yesu.
Niko
Hebu nipe Galatia 3:29.
na kama nyinyi ni wa Kristo,
Hapo inasema Waislamu ama Wakristo?
na kama nyinyi ni wa Kristo, basi mumekuwa uzao wa Ibrahimu
Twende basi, mumekuwa uzao wa Ibrahimu.
na warithi, na warithi, na warithi Sawa sawa na ahadi
Atena nani? Atena hey, Kumbe ukiwa Mkristo unarithi ahadi zote za nani?
za Ibrahim.
Ukiwa Muislamu unapotea, lakini ukiwa Mkristo unarithi ahadi zote za Ibrahimu. Sasa hasara gani ya mtu kuwa Muislamu sasa? Qur'ani 6:158.
6
158, piga fafanuzi yake.
658.
Kama kuna mtu ambaye anajua nilikuwa na mzee huyu. Huyu mzee huyu ana maneno mingi, maandiko hana. Soma andiko hiyo.
Uislamu mtupu
Uislamu mtupu hautoshi
hautoshi kukusaidia usiingie motoni.
Kumbe ukiwa na Uislamu mtupu utaingia wapi?
Motoni.
Maana Uislamu haukusaidii usiingie wapi?
Motoni.
Sasa unatakikana ufanyeje Muislamu? Usikuwe na Uislamu mtupu. Nipe 5:5 Qur'an.
5:5.
Piga NB hapo hapo.
Hiyo ni tamu.
Ndio.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Katika 5:5 watajua hii ni FBII.
Soma hiyo.
Inasema hivi.
Ndio.
Ama hawa wanaoitwa misheni,
Ama hawa wanaoitwa wamisheni wanafanyaje?
wanaoingia, Wanaoingia, Wanaoingia katika Ukristo,
Wanafanyaje? Ndio. Kumbe ukishajua Uislamu hauna faida, unaingia unaingia Maana Ukristo kwanza kuna mfuata Yesu anaitwa Kristo, wafuasi wake wanaitwa Wakristo.
katika Ukristo, katika Ukristo.
Kwa hivyo dini yetu sisi inaitwa Kristo kwa mujibu wa maandiko. Wakorintho wa kwanza 3:23.
Nyinyi ni Wakristo.
Nyinyi ni nani?
Nyinyi ni Wakristo.
Nyinyi ni nani?
Nyinyi ni Wakristo.
Nyinyi ni Wakristo.
Na Kristo ni wa Mungu.
Na Kristo Hata ni wa nani?
Wa Mungu.
Sasa mimi nauliza hivi, hawa wanaitwa Watanzania kwa sababu ni
Watanzania.
Na tukiwaita Utanzania Inaingia kweli?
hiyo haingii.
Nikisema uko na Utanzania, dakika 5 zimebaki. Nikisema wewe uko na Utanzania, maana yake
ni tabia ya Watanzania.
Na nikisema wewe ni Mtanzania,
yamaanisha wewe ni mzaliwa wa Tanzania.
Mimi nikisema mimi ni Mkristo, maana yake
wewe ni mfuasi wa Kristo.
Na nikisema niko na Ukristo,
ni tabia ya Kristo.
Hawa wanafunzi tu. Njia dini yetu hiyo nilishamaliza nikafunga. Dini ni njia, hiyo si ulimaliza wewe mwenyewe? Wewe ulikubali ukasema njia ni dini, njia ni dini. Kwa hivyo Isa ama Yesu Kristo ni njia. Kama unakataa Yesu ni njia, kuja useme leo, kuja useme Yesu si njia. Ukisema Yesu ni njia, ni dini, uruke juu uanguke chini. Sasa sikia kachubari sasa. Sasa mimi nakuwekea kachubari maana ushaelewa. Mwalimu wangu Sasa naomba unisaidie Qur'ani 6 mstari wake wa 14.
liko. 6:14.
Ndio.
Sema.
Sema.
Je, nimfanye Mola wangu asiyekuwa Mwenyezi Mungu?
Je, Maliza.
Naye ndiye muumba mbingu na ardhi.
Ehe.
Hulisha wala halishi.
Hulisha wala halishi.
Sema.
Wewe Muhammad sema.
Sema ewe Muhammad.
Wewe sema Muhammad.
Nimeamrishwa.
Mimi Muhammad nimeamrishwa.
Niwe wa kwanza.
Niwe wa kwanza Swali kwenye hoja yangu, Muhammad aliamrishwa awe wa kwanza katika wenye kusilimu.
katika wanaosilimu.
Wapi kasilimu na ni nani kamsilimisha? Maana kama kulikuwa na Waislamu wengine kabla ya Muhammad, lazima angesilimishwa. Ametoa andiko hapa akasema Ibrahimu aliambiwa silimu, akasema nimesilimu. Wapi Muhammad kasema nimesilimu? Hiyo ni dini yake tu. Qur'ani 10:104.
10:104.
Twende vipi?
Inasema hivi katika 10:104 kitabu ni cha Qur'ani.
Tupe habari.
Inasema, Sema, Enyi watu,
Inasemaje? Sema. Enyi watu,
ikiwa mnayo shaka katika dini yangu.
ndio Kumbe Muhammad asema watu wakiwa na shaka katika dini Kumbe Muhammad ana dini yake si ya Mungu, ni ya Muhammad.
yake. Islam,
Ni ya Muhammad, anaipigia debe iwe ya Mungu. Ndio unaona kwenye Qur'ani kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nasi manabii wote ni Waislamu, lakini hizi ya Qur'ani hiyo hakuna. Si wanasema wanaamini Torati, si wanasema wanaamini Zaburi, si wanasema wanaamini Injili. Naomba katika vitabu hizo mtoe jina Uislamu ndani, kunyeshe mvua ya makunguru. Qur'ani tu, Qur'ani, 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 Qur'ani. Qur'ani ni ya nabii mmoja.
19:15 Kumbukumbu ya Torati.
Shahidi mmoja asimwinukie mtu awaye yoyote kwa jambo lolote, na jambo lithibitishwe kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu.
Shahidi mmoja maliza, ndio au yani unahitaji mashahidi wawili ama watatu, si Muhammad peke yake. Muislamu Muhammad, Muislamu Muhammad. Kwani manabii hao wengine walikuwa bubu, hawaongei? Hey, si waongee basi. Sasa yeye anakuja anasoma cheche la waasi, ndio kitabu yenye anatusaidia nayo hii ya Wakatoliki. Si usome vitabu Torati, Zaburi, Injili. Unaona eh? Sasa mwalimu wangu 9:41 kitabu cha Marko, mimi sijakataa kitabu.
Naam, inasema kwa kuwa yoyote atakayewanywesha nyinyi kikombe cha maji, kwa kuwa nyinyi ni watu wa Kristo,
Soma hata gazeti. Ndio. Yoyote kwa kuwa nyinyi. Kumbe wafuasi wa Yesu wanaitwaje?
wa Kristo, wa Kristo.
Wanaitwaje? Sasa tunamuuliza Yesu, wewe Yesu ulipokuwa unahubiri, ulikuwa unaambia watu wafuate Uislamu ama wakufuate wewe? Mathayo 4:19.
4:19 inasema akawaambia, nifuateni.
Mathayo. Ndio. Yesu akawaambia. Kumbe alikuwa anawaambia mfanyaje? 6:2 Mathayo.
9:2.
6:2 Mathayo. Mathayo.
Oh, samahani, inasema hivi, basi wewe utoapo sadaka.
Haya. Maana walimu hoja zikitolewa hata kama ni chungu, unaona Mazinge anacheka. Kwa hiyo mwalimu utakuwa una nafasi nzuri ya kuuliza na kutumia muda wako vizuri, wa kujibu na kutumia muda wako vizuri. Tunachokipaswa au tunachosisitiza zaidi kama mwenyekiti, vitabu vitumike. Tuko pamoja eh? Tupunguze maneno yetu binafsi, tuweke vitabu na mnaenda vizuri, lakini kidogo niwarekebishe. Naomba pia mnapoongea msianze kunyoshana vidole, watu wafundishwe. Tuko pamoja? Walimu, kama mna vita yenu chumbani, tunataka watu wafundishwe. Haleluya, takbiri. Basi nimkabidhi mwenyekiti mwenza aweze kumpandisha mwalimu wa Kiislamu kwa ajili ya swali. Karibu.
Inshallah Babu Mazinge, hebu panda rafiki, panda hapa, kaja kupa madayo. Kwa hiyo
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuisha mchungaji hapa. Wewe mimi niulize, wewe ukaya hapa. Anasemaje? Wakristo ni wafuasi ya Yesu. Hata Chadema wana wafuasi wao. Hapa tunatafuta dini, hatutafuti wafuasi. Sisi tumekuuliza wafuasi hapa. Huyu jamaa vipi huyu? Yanga wana wafuasi, Simba wana wafuasi, sijui nani Manchester wana wafuasi. Sijakuuliza wafuasi, na kuuliza dini. Wapi aya kwenye Biblia Mungu anasema Ukristo ni njia? Tunatoa dini. Kasema eti Muhammad ndio kaanzisha Uislamu, ndio mtu wa kwanza duniani mwaka wa 37, ndio mtu wa kwanza kumsikia huyu anasema Muhammad kaanzisha Uislamu. Huyu hapa huyu. Sasa mimi sikufuati. Anasema 1971 Qur'ani, alafu nauliza swali simple safi dogo, alafu mtaona anavyotafutana hapa. 1971 kaitoa, anataka kufanya summarize.
Naam, 1971 tunaisoma Qur'ani 1971.
Naam,
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
naam, naam.
Bismillahir rahmanir rahim. Naam. Inasema 1971 inasema
Nafanya summarize pale, alafu nauliza swali. Ikifika dakika moja nionyeshe. Ulisoma.
wala hakuna yoyote katika nyinyi ila
Hakuna mmojawapo katika ninyi ila
ni mwenye kuifikia hiyo jahannam.
basi ni mwenye kuifikia hiyo jahannam. Na kuulizeni nyinyi watu wa Tanga, kuifikia ni kuingia au kabla? Kabla. Kwa hiyo umepotea. Akasema Yesu ni dini. Kasema hapa, hajatoa, kasema Yesu ni dini. Jana tulikuwa mtoto wa Mungu, leo ni dini. Huyu hapa. Sasa kama Yesu ni dini, ukija hapa utuambie dini ya Yesu ni Ukristo. Sasa mimi namaliza.
Ndugu yangu, nisomee 19 3:19 Qur'ani, niulize swali.
Naam, mheshimiwa. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Sawa, iwe kasema Muhammad, iwe kasema Abubakari, iwe kasema nani, au kasema, inasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Maana yake njia ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Swali, wapi kwenye Biblia Yesu anasema njia ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Ukristo?
Haya, mwenyekiti mwenza, karibu.
Asante sana mwenyekiti mwenza. Nimeona Sheikh Mazinge amekuwa mpole. Hii ni roho ya Kikristo inaanza kumwingia. Sasa Mwalimu Ndacha, nikupandishe kwa dakika 5 kujibu hilo swali kwa utaratibu kabisa. Karibu.
Mazinge naona anaelewa. Na kitu moja naomba mfanye hivi, msiwe mashabiki, msikilize maneno tuliyoongea huko kwenye dakika kwenye tumetoka na hapa tumefika, swali ikaulizwa. Sasa mimi ama walimu wote wa pande zote mbili wamekubaliana dini ni njia, hiyo haina mjadala. Ni lugha mbili zinaongelea kitu moja. Kwa hivyo ukisema dini umesema njia. Sasa yeye ametoa Uislamu ni dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu. Sasa anataka hiyo ni andiko umetoa. Swali yako sasa anauliza wapi Yesu anasema Ukristo ni dini ya haki? Ama sivyo umeuliza? Umeulizaje?
Ngoja rudie swali.
Tumetoa neno dini tumeweka kwenye njia. Sasa wapi Yesu kwenye Biblia zote za ulimwengu Yesu anasema Ukristo ni njia ya Mungu?
Sasa ni nini sasa umebadilisha hapo? Si hivyo hivyo tu nilikuwa nimesema. Sasa kuna kitu umebadilisha hapo.
Subiri kidogo mwalimu, subiri kidogo.
Sasa
Nafikiri muda hapo timekeeper mtajua kucheza na ili mwalimu muda wake usiliwe. Karibu.
Sasa tumeondoa jina dini, tumeweka njia sasa. Haya sasa anataka wapi Yesu anasema hivyo mwalimu wangu?
Niko.
14:6 Yohana.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia.
mimi ndimi njia.
Yesu ni nani?
Mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Ehe, ehe, Sasa unauliza nini nyingine? Kama Yesu ni njia, kitu kingine nataka gani? Nikawa nimekupea mfano mzuri. Nikapeana mfano na hapa wa Tanzania, mwalimu wangu.
Niko.
Sasa hapa kuna kitu inaitwa Utanzania. Utanzania ni tabia ya Watanzania, lakini Watanzania ni wafuasi, ni wananchi wa Tanzania. Kwa hivyo Wakristo ni wafuasi wa Kristo. Ukristo ni tabia ya Wakristo. Nyinyi watu wa wapi jamani? Hey! Ukristo ni tabia ya Wakristo, dini yao inaitwa Kristo. Ninyi watu wa wapi? Dini ya Wakristo. Hebu soma 14:6 Yohana.
Yesu akawaambia, mimi ndimi dini.
Yesu akawaambia, Mimi ndimi nani?
Dini.
Kumbe dini ya Wakristo inaitwaje?
Kristo.
Na tabia yao inaitwaje?
Ukristo.
Na dini yao inaitwaje?
Kristo.
Ninyi wa wapi jamani? Hao watu wa wapi? Hao watu, hebu nisaidie Qurani 5:47. Mimi ndio.
Inasema Nasi tuliamrisha wafuasi wa Isa,
Nasi sikiliza hii Mazinge, nasi tuliwaamrisha wafuasi wa Yesu, yaani ndio kumbe Wakristo ni wafuasi wa nani?
yani watu wa Injili, wa Kristo, Wa Yesu.
Yesu anakuwa nani?
Njia, na uzima.
Kweli, Tabia yao inaitwaje?
Ukristo.
Dini yao inaitwaje?
Kristo.
Hiyo mruke juu mwangalie chini, ndio hiyo. Mmekufa mede. Mmekufa mede. Mwalimu wangu Sasa yeye Mazinge
Niko.
Anataka jina Ukristo, ndiye anataka sasa.
Ndio.
Anataka jina nini?
Ukristo.
Sasa naomba unipe Biblia ya Kiafrika sasa.
African Bible.
11:26, piga mafafanuzi yake. Sasa hiyo nini nataka Ukristo?
11.
Mimi nimekupa kitu inaitwa Wakristo. Ukristo tabia yao. Sasa sikiliza sasa, Ukristo wametoa wapi? Twende.
11:26 Matendo.
Matendo ya Mitume, piga mafafanuzi yake kule chini.
Inasema hivi katika 11:26.
Ndio. Sasa
Nimefika mahali hapo mwalimu, samahani.
ndio.
Inasema hivi Ukristo,
Sikiliza sasa hiyo Mazinge.
Ukristo, Ukristo, Ukristo ni Mungu kutuambia katika Yesu Kristo.
Ati nini? Ati nini? Nani? Kumbe Ukristo nani ametuambia?
Mungu Yesu Kristo.
Katika nani? Kwa hivyo tunafuata nani?
Kristo.
Ndio tunakuwa na Ukristo.
Kristo.
Tunafuata nani?
Kristo.
Tunakuwa na tabia ya
Ukristo.
Sasa mnataka nini ingine? Hiyo ni maswali gani mnauliza jamii? Hiyo ni maswali naweza kusema ni summun bukumun.
Umyun fahum la yarjiun.
Sasa mada ya leo mimi nauliza katika hoja. Sasa hivi mwalimu wangu,
Naam,
naomba unisaidie 9:41 kitabu cha Marko. Rudia tena maana hawasikii.
9:41.
Hiyo ndiyo maandiko inasema, iko hivyo.
Kwa kuwa yoyote atakayeonyesha nyinyi kikombe cha maji, kwa kuwa nyinyi ni watu wa Kristo.
Kwa kuwa kwa kuwa nyinyi Basi sasa nipe Arula Lumajani ukurasa wa 95. Ukurasa wa 51 hadi 95. Hata Mtume Muhammad alijua Yesu ndiye njia ya kweli, akamfuata yeye, akamwamini. Imeisha eh?
Aya.
Asante mwalimu kwa kupanda. Nafikiri hilo swala, nasikia watu wanapiga kelele kule, nafikiri mtulie, walimu wapo kwa ajili ya masuala hayo. Na nitoe angalizo, wakati natoka pale kuna mtu akaniambia upande wa Kiislamu naruhusiwa kwenda chooni, nikabaki nimeshangaa. Choo bwana, hiyo ni ruksa. Tuko pamoja eh? Wala uhitaji ruksa. Nafasi ya kujihifadhi iko pale upande wangu wa kulia, ambao ni upande wako wa kushoto. Utakuta upande wa kushoto kwako sehemu ya wanaume kuna picha pale ya mwanaume, huku kulia ni upande wa mwanamke. Nenda kajisiri pale, wala usiwe na wasiwasi, hapa ni nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Mjadala unaendelea, ipi dini ya mitume na manabii? Naomba mwalimu upande wa Kristo apande hapa kuweka swali kwa dakika 3 na pia una nafasi za kutumia. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Mwalimu alikuja hapa akatoa andiko katika kitabu cha Mitume sura ya 7 aya 38 na kuendelea, akasema kwamba wana wa Israeli ama Yesu alikuwa na kanisa, yani wana wa Israeli waliokuwa wakisafiri jangwani. Sasa mimi swali langu ninataka nilitoe katika kitabu cha Qurani Suratul Hajj, sura ya 22 aya ya 40.
22:40 kitabu ni cha katika 22:40.
Hiyo
Ila kwa kuwa wanasema Mola wetu mlezi ni Mwenyezi Mungu.
ndio swali langu tu hilo, fupi tu dogo. Bwana awabariki sana.
Amen.
Weka maiki pale ili pewe dozi ya sanitizer. Swali bila shaka walimu wa upande wa Kiislamu wamelisikia, na kama halijasikika linaweza likarudiwa. Nimkaribishe mwenyekiti mwenza, karibu.
Inshallah, karibu hapa Sheikh Mbogo, jibu swali hilo lililoulizwa hapo na mwalimu. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, labda tu mimi niulize tu Waislamu, hivi swali la Sheikh Mazinge limejibu. Yesu anasema na huu Kristo ndiyo njia ya katoa hapa, ametoa tutubwi mpaka sasa hivi. Sasa mwalimu kauliza swali kule, kwanza najibu, yani sitaki kupoteza muda. Qur'ani kauliza swali kwamba je, nyumba zimetajwa za ibada, makanisa na mahekalu ambao jina la Mwenyezi Mungu linatajwa kwa wingi katika hizo nyumba.
Naam.
Kwanza haya haijasema hivyo. Sikiliza haya imesemaje? Rudia.
Naam, inasema ambao wametolewa majumbani mjini mwao
Inasemaje? Ambao wametolewa majumbani mjini mwao,
pasipo haki, ila kwa sababu eti Mwenyezi Mungu.
ila kwa sababu wanasema Mola wetu ni Mwenyezi Mungu, na kama Mwenyezi Mungu
Na kama Mwenyezi Mungu asingeliwakinga watu baadhi yao kwa wengine,
asingewakinga watu baadhi yao kwa wengine,
bila shaka angalivunjwa mahekalu
bila shaka yangelivunjwa mahekalu moja na makanisa
na makanisa na nyumba nyingine za ibada
na nyumba nyingine za ibada
na misikiti
na misikiti. Kwa hiyo nyumba za ibada huku zinatajwa vinyamkela, si nyingi, wanaoabudu mizimu, nyumba nyingi za ibada Mungu bado anawalinda pamoja, wanamshirikisha na misikiti ambamo ukisikia ambamo haiwezi ikawa na zile nyumba zilizotajwa.
ambamo
Ukisikia ambamo ni jengo moja, ambamo humo msikitini. Aha.
Mwenyezi Mungu hutajwa kwa wingi.
Kwa hiyo jina la Mwenyezi Mungu linatajwa kwa wingi msikitini, sio nyumba ulizozitaja wewe. Na ndio maana Waislamu wanaswali matano, nyinyi mnamtaja Yesu, Mungu mmemsahau. Sasa huku kanisani mnamtaja Mungu humo, si mnamtaja Yesu? Kwa hiyo anauliza watu wa dini gani wanaingia humo? Ndio dini mwalimu wako hajatoa mpaka sasa hivi. Aya gani Ukristo njia ya Mungu hamkutoa? Sasa unauliza njia wakati mwalimu hajatoa. Eti anatuuliza sisi wanaomba lifti. Wanaomba lifti kwa Waislamu. Sasa leo tulia sasa. Baada ya kuona maandiko, bado pia hawajatuambia ndani ya Biblia hakuna andiko kanisa ni jengo, hakuna. Mnatumalizia viwanja tu. Mfano Mathayo 18:17.
Naam, Mathayo 18:17.
Na
Mfano tu hapo.
mfano tu, nini maana ya kanisa ni jengo au mnatumalizia viwanja Tanga hapa?
Naam, inasema Na asipowasikiliza, na asipowasikiliza wao, liambie kanisa.
Inasemaje? Na asipowasikiliza, asiwasikiliza wao, Ukisikia liambie kanisa sio jengo. Hapo kanisa maana yake ni mkusanyiko wa Wayahudi. Matendo 15:21.
15 Naam, 21 15:21 kitabu cha Matendo ya Mitume.
21. Inasemaje?
Inasema,
Inasemaje?
Ngoja nifike. Naam, inasema hivi.
Inasemaje?
Naam.
Na Musa.
Kwa maana,
Kwa maana,
tangu zamani za kale,
sikilizeni vizuri sasa hapa, tangu zamani za kale
Musa anao watu wahubirio mambo yake.
Musa alikuwa na watu wanaohubiri mambo yake
katika kila mji,
katika kila mji,
husomwa kila Sabato,
husomwa kila Sabato katika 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 Umetajwa kanisa hapo?
katika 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 masinagogi. Hajatajwa.
Kuna kanisa hapo?
Hakuna.
Kwa hiyo kanisa sio jengo, mnamaliza viwanja tu Tanga. Kwa hiyo kwa mujibu wa swali lako uliouliza kwamba hao watu walitaja katika ambao ibada dini yao ni dini gani? Kwanza inaonekana aya yenyewe haikusema kama ulivyotaka wewe. Kwa hiyo swali uliouliza ndani ya aya hiyo, aya haikutaja hivyo. Ungeuliza swali ndani ya kitabu chako, kwanza udhihirishe dini yako, kisha uulize swali. Kwanza walimu wako hawajataja dini yao. Kwa hiyo dini ya Yesu inaitwaje? Ungewauliza walimu, wewe unatuuliza sisi, unaomba lifti? Kwa hiyo kasahau, baada ya kuwauliza walimu wake hawajataja dini, anaomba lifti kwa Waislamu. Sisi hatuijui, na ndio maana haijatokea hapo. Si hatuijui dini yenu, hao wanaingia kanisani, dini yao hatuijui, ni mnataja wafuasi. Kwa hiyo tumeulizia wafuasi hapa. Na naambiwa muda umeisha, Biblia kama atakuja tena. Salamu alaykum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nimeweka ahadi toka jana, Waislamu wa Tanga wanataka Mazinge leo anze kuimba kwaya, tupeleke kwa Yesu. Nataka leo hapa hatukuja kusema Muhammad si kuanzisha, iwe kasema mwanafunzi wa Muhammad, iwe kasema. Nimekuja hapa kuuliza swali dogo sana, 11:29 Mathayo.
Naam. 11:29, jitieni nira yangu.
Yesu anasema jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, ni nani?
mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi Ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Maneno ya Bwana Yesu. Yesu anasema tujifunze kwake. Swali, Ni aya gani kwenye Biblia Yesu kaingia kanisani aonekane ni Mkristo?
Takbir! Inshallah mwenyekiti mwenza pandishe mwalimu.
Haya, mwalimu Ndacha, maiki yako.
Kwanza Mazinge bado naona hawa watu ina maana tutawafundisha lugha tena tuwafundishe dini. Yaani wanatupa kibarua kingine kizito. Lugha yenyewe hawajui. Kwanza anauliza wapi Yesu aliingia kanisa. Huyu kwanza anamalizia kusema huyu, nina maana hata hawaelewani ya kwamba kanisa si jengo, ni kusanyiko. Sasa ni kama anauliza wapi Yesu akawa kwenye kusanyiko, maana kusanyiko ndiyo kanisa. Mimi namuuliza Yesu, wewe Yesu unakuwa ndani ya kusanyiko ama haukui? 20:18 Mathayo ndio 18:20
Inasema 18:20, hiyo ni nzuri.
Mathayo ndio
Inasema hivi katika 18:20. Biblia
ndio
inasema kwa kuwa walipo wawili
kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu Yesu
watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao.
katika Kumbe Yesu anakuwa ndani ya kusanyiko, na kusanyiko ni nini?
Kusanyiko Kanisa.
Kumbe Yesu anakuwa ndani ya nini?
Ya kanisa.
Sasa hiyo ni swali Mazinge unauliza sasa. Naomba unichukulie hili nimfundishe, nipe hiyo Biblia ya Kiafrika.
African
Ukurasa wa 2206 nimfundishe kwanza kusanyiko ndio church kwa Kiingereza.
Inasema kanisa, jina la Kiswahili linalomaanisha mkutano au jengo la kukutania.
ndio kanisa, jina la Kiswahili linalomaanisha mkutano au jengo. Twende.
Jina la kanisa linatokana na mzizi wa neno la Kiebrania kans, wenye maana ya kukusanya pamoja au kukusanya pamoja au mkutano.
Jina la kanisa ndio maliza Eklesia ya nini? Ya kufanyaje? Ehe, Kumbe mahali ambapo watu wamekusanyika kwa jina la Yesu inaitwaje?
Kanisa.
Na Yesu anasema mahali wamekusanyika, yeye anakuwa wapi?
Hapo.
Sasa Yesu amewahi kuwa kwenye kusanyiko hilo?
Inaendelea kumaliza mwalimu.
Ndio.
Kwa asili, mkutano wa Kristo uliitwa kwa jina la Kigiriki Eklesia, linalomaanisha kuitwa na Mungu.
Kwa asili mkutano wa Kristo maliza Eklesia inayomaanisha Maliza.
Neno la Kiingereza The church.
Inaitwaje? Kwa hivyo kusanyiko la Yesu linaitwaje?
Church.
Linaitwaje?
Kanisa.
Na mahali watu wanakusanyika kwa jina la Yesu, Yesu anakuwa wapi?
Hapo.
Sasa namuuliza Yesu, malaika wako ukituma, unatuma kwa msikiti ama unatumaga kanisani? 22:16 Ufunuo wa Yohana.
Inasema mimi Yesu, mimi Yesu, mimi Yesu nimemtuma malaika wangu
Twende. Mimi Yesu, mimi Yesu, ndio nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia nyinyi mambo hayo nini?
nyinyi mambo hayo katika makanisa.
Kumbe Yesu anatuma malaika wake wapi?
Makanisani.
Simtoe andiko moja, Yesu amewahi kutuma malaika kwa msikiti kunyesha mvua ya makunguru. Kuna mwalimu wangu sasa tunaenda hivyo hivyo, wanataka mimi nilisoma hapa ukurasa wa 225 23 walikuwa wameahidi eti itoke mahali Ukristo ni dini ya Mungu.
Niko
Nimetoa kwa kitabu hiki na nikawachia hapa, wamegusa?
Hawajagusa.
Si nimewawekea kwa meza yao, wamegusa?
Hawajagusa.
Maana waliahidi ahadi ya uongo. Soma tena.
Muislamu anaamini kuwa asili ya Uyahudi na Ukristo ni dini mbili, Ni dini mbili Za Mwenyezi Mungu,
Muislamu anaamini kuwa asili ya Uyahudi na Ukristo za nani? Za nani? Kumbe hiyo kitabu kinakubali hizo ni dini za nani?
Za Mwenyezi Mungu.
Na Muislamu lazima aamini hivyo. Kumbe hawa si Waislamu hawa, hawa si Waislamu.
Mwalimu, 2:92 Qurani.
Ndiyo.
Hakika walioamini mitume wa zamani huko ni Mayahudi na Wakristo.
Hey, ndio. Na nani? Kumbe walioamini mitume wa zamani wanaitwaje?
Mayahudi.
Hawa Waislamu wakaja lini? Qurani 62:3.
Na amemleta kwa wengine miongoni mwao walio bado kuungana nao, nao ndio sisi Waislamu tuliokuja nyuma, Nyuma, Mbele ya Waislamu.
Kwa hiyo nao Kumbe hawa walikuja lini? Wakristo walikuwa mbele ya nani? Hiyo nafikiri imekauka. Kimo cha mende miguu juu. Dakika moja, mwalimu wangu, naomba unichukulie hii Asili ya Majini ukurasa wa 20.
Niko. Ni bahati mbaya kuwa Adamu na Hawa hawakufanya jitihada za kumwezesha shetani.
Ni bahati mbaya kuwa Adamu na Hawa ndio
Wakristo, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naona lakini mnaandika mafungu, mna kalamu, kalamu juu. Baada ya hapo tutaenda kufanya research yako, au sio? Utaenda kwenye CD pale, kuna vitabu na CD za walimu hawa, utanunua, utaenda kujifunza namna ya kuzungumza mdaro hii, ili kesho na wewe usimame hapa umshinde Mazinge, au sio? Basi Mungu akubariki. Muda unazidi kukimbia. Swali hapa, na anapata swali, kumbe ni Profesa Yohana Homari Yahya, ex shehe, dakika 3, karibu.
Naam, Bwana asifiwe.
Amen.
Ndugu zangu, ni dakika 3, lakini kabla ya kuuliza nilitaka nisafishe hiki ambacho kilichopandikizwa kuwa ati usabato umeanzishwa na Mama White katika nchi ya Michigan. Watu wasiondoke na hili, watu waondoke na jambo ambalo usabato ulikuwapo baada ya siku 6 Mungu kamaliza kufanya kazi, siku ya 7 sabato ikaanza. Na hata Qur'ani ilipokuja ilisemaje? Soma Qur'ani 4:154, nenda katika fafanuzi moja kwa moja.
Na baada ya kutua katika hiyo mji na vijiji vya Shami,
Hapo ni Musa kabla ya Mama White, kabla ya Yesu. Musa na watu wake baada ya kutua katika miji na vijiji vya Shamu, twende
aliambiwa waadhimishe siku ya Jumamosi
waiadhimishe siku ya Jumamosi
kwa baadhi, kwa kuifanya ni siku ya ibada tu,
kwa kuifanya siku ya ibada tu.
si siku ya kufanya kazi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa Mama White kashazaliwa, Yesu kashakuja duniani. Sasa usipandikize vitu ambavyo vimeandikwa na watu wengine ukaja kuchomeka hapa.
Bado
Sabato ilianza siku ya 7 baada ya Mungu kumaliza juma la uumbaji. Hiyo tumefuta, safari inaendelea. Swali msomaji, Qurani 10:104
niko 10:104 inasema hivi: sema, enyi watu, ikiwa nyinyi mnayo shaka katika dini yangu,
na inasemaje? Muhammad anasema, naam, ikiwa ninyi mna mashaka katika dini yangu, naam,
basi mimi siabudu mnaoabudu nyinyi.
basi natosha. Naomba sikiliza swali, sio uje hapo uchangishe pesa uje ujifiche Muhammad ametuambia uchangishe pesa. Ujibu swali. Qur'ani inasema, Muhammad anasema kama mna mashaka katika dini yangu. Kwa hiyo Uislamu ni dini ya Muhammadi. Swali, aya gani ndani ya Qur'ani, ndani ya Biblia, ndani ya kitabu cha hadithi ambapo iseme Mungu aseme Uislamu dini yangu? Naomba niwakaribishe Wakristo, kila Mkristo aseme Uislamu dini yangu. Sema,
Dini yangu.
kamata hilo neno. Sasa tusikilize majibu ya mwalimu. Tunataka aya iseme Mungu anasema Alislamu dini, Uislamu dini yangu. Naomba niketi hapo, naomba niketi hapo tukisubiri majibu.
Nimekupata vizuri.
Haya, Profesa Yahya, nimkaribishe mwenyekiti mwenza, karibu.
Inshallah, karibu babu.
Katika maswali niliyoulizwa toka nimeanza, hakuna swali jepesi kama hili. Nisikilizeni nyinyi Waislamu, siwageukie hawa. Kama Mtume angesema Uislamu ni dini yangu, watu wasingemfuata kwa sababu atakuwa kaanzisha yeye. Nishakuua. Huwezi kupata hiyo. Mtume aseme Uislamu ni dini yangu, hupati aya hiyo, hakuna. Mwenyekiti, naomba unilinde.
Samahani kidogo, weka stop muda kule. Wakristo, wakati mwalimu Yohana anaweka swali, mlisikia Waislamu wanapiga kelele? Hawa ni wageni wetu, tutulize. Walimu wapo. Mwalimu, endelea.
Wakristo na Waislamu, angalieni swali linavyoulizwa na linavyojibiwa, na tukiuliza sisi majibu. Kauliza hivi, nataka aya Muhammad Aseme. Aseme nani? Mungu aseme. Yaani Mungu aseme Uislamu ni dini yangu. Tumeona alivyosema. Anasema aseme Muhammad ni dini yangu.
Hebu tutulie kidogo. Sawa? Naomba ujenge swali. Stopisha muda kule.
We mimi nilishamuelewa, we kaa.
Oh, basi.
Huyu anasema Mungu aseme Uislamu ni dini yangu.
Okay.
Si ndio na hawezi yeye kukwepa hili. Mungu alimwangalia Muhammad, maneno haya angemwambia Muhammad kwamba sema Uislamu ni dini yangu. Muhammad angesema Uislamu ni dini yangu, watu wasingemwelewa kwa sababu anayesema ni Muhammadi. Mimi sishajibu hapo. Huyo akaja, usabato umeanzishwa kabla mama nani. Wewe unajua, wewe si umesoma vitabu vya zamani, Isaya 1:13. Wewe unaleta uongo hapa. Nafanya finishing.
Naam.
Nafanya finishing.
1:13 kitabu cha Isaya. Hiyo ni finishing.
Hiyo finishing. Wasabato na Waislamu take care. Finishing.
Naam. Inasema 1:13 Isaya inasema msilete tena matoleo ya ubatili.
Mungu wa kwenye Biblia anakataa. Msilete tena matoleo ya ubatili.
Uvumba.
Uvumba. Mstari moja, Matendo ya Mitume. Huyu kasemaje hapa aliposimama? Mnasoma vitabu hapa. Huyu mbona alikuja akasema, anasema Waislamu wanaamini dini ya Wayahudi na Ukristo. Sasa Waislamu si wanaamini, si hawajasoma? Muislamu anayeamini hasemi hivyo. Hakuna Ukristo na Uyahudi ni dini. Mimi nilijua unasema Mungu, Uyahudi na Uislamu ni dini. Wewe unasema Waislamu. Kuna Waislamu kibao hawaswali na kuna Wakristo kibao hawaswali. Soma, piga hiyo.
Inasema Wakristo maana yake
Inasemaje? Wakristo wafuasi wa Kristo, kama alivyosema.
Hilo jina la kupanga,
Hilo ni jina la kupanga kina nani?
walilolitumia Wapagani wa Antiokia.
Takbir! Ukristo ni upagani wa kupangwa. Sema umeboreshwa, unaonekana kama dini.
Kwenye maandiko.
Wewe 30:30 Rumi.
Naam.
Naachaje hiyo?
30?
30:30 naachaje?
Unaachaje hiyo?
Naachaje hiyo? 30 surati Rum.
Inasema
Inasemaje?
Uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa.
Sikilizeni, kila mwenye uso. Mungu anasema kila mwenye uso, elekeza uso wako katika wa sawa sawa. Twende.
Ndiyo ombi ya watu.
Ndiyo umbile Mungu aliloumbia watu. Subiri, kila mtu hapa mkono juu. Inua mkono, inua watu, teremsha.
Yaani yaani dini hii ya Kiislamu.
Yaani yaani Kumbe kila mtu ameumbiwa Uislamu. Wewe kama sio mtu si Muislamu, isipokuwa mtu anaacha, anaenda kubatizwa kwa jina la Baba na la Mwana, anaacha Uislamu, anaingia kwenye Holy Trinity, for the name of the Father, the Son and the Holy Ghost. Namalizia, umeisha eh? Nitaka kupiga Ufunuo 3:11 kwenye kiti cha enzi kiko shetani, kiko kanisani. Hiyo ndio, na najua lazima useme kimeisha, kimeisha.
Haya. Dakika 3.
Tatu, tano, tatu vipi? Waislamu, salamu alaikum. Waislamu, punga mkono, punga mkono wewe. Hebu wewe Yohana, angalia umma huo. Wewe una wafuasi kama hao wa Mathayo. Punga mkono. Huyu kijana huyu, mnajua kila akisimama hapa unachukua michango. Mimi wenzetu wanawadhamini, ndio maana nanipiga vita hapa. Sasa kwa taarifa yako na roho mbaya uliyokuwa nayo hapa.
Na Wasabato wenye roho nzuri hapa wataleta. Ukiwa wewe Msabato una roho mbaya, usija. Mfuate Yesu. Yesu alikuwa na roho nzuri. Eti huyu hapa anasemaje? Hii mnaweka hapa, mnaonyesha. Siku moja mama mmoja amekwenda kwa Yesu akaweka pesa kidogo, akasema huyu aliyetoa, huyu mama ametoa kingi, mbona aliweka waziwazi? Acha roho mbaya. Waislamu takbiri. Mwenyekiti, mimi naomba nitumie niongeze dakika 3 tena, kwa sababu mimi lakini si vidume tunapiga wane. Kwa hiyo kina mama Kisabato ni kushaurini, mkiona mtoshoti hameni, mpambane na vidume huku. Akiingia Isa hatoki mpaka alfajiri. Sala. Waislamu nataka nikuombeni, Waislamu nataka nikuombeni, mtuchangie leo na tunafanya sasa, tutafanya mkutano mkubwa ndugu, tutawalikeni, utakuwa wiki nzima. Mnasemaje? Wangapi wakiandaa wa Sabato mtahudhuria katika mkutano huo? Mkono juu. Tuseme inshallah, tuseme inshallah. Nataka nikuombeni hapo ulipo hapo, wallahi muogope Allah, kazi hii ni ngumu. Hebu tupiganieni dini ya Allah, tutoe mali zetu, toweni mali, si kazi yetu kusema. Leo mkutano unafungwa, baadaye tutapita msikitini kuaga Waislamu. Kesho asubuhi mimi naondoka na safari, kuna mahali nakwenda kufanya debate. Huyu alinikimbia huyu South Africa, huyu hapa huyu, CD iko pale, nimempandia ndege huyu, nimekwenda mpaka Ethiopia masaa 3, teremka Johannesburg, nikaondoka kwenda Cape Town, nikamkuta huyu. Balaa nilolifanya huyu alikimbia. Mwanangu huyu alikuwa Muislamu eti na yeye na huyu shehu huyu hapa. Mnajua kilichomkimbiza katika Uislamu huyu nini? Mnajua? Mvivu wa kuswali. Aliogopa mara tano kuswali huyu. Sala we. Anaogopa maji baridi. Jikaze mdogo wangu. Nikuombeni Waislamu, kila Muislamu anayesikia maneno haya na kuomba ulichokuwa nacho, wallahi wa billah, itakillah. Angalia kazi hapa inapigwa, watu wanaomba haya mpaka jua linazama, aya ipatikane, si mchezo. Nataka nimuombe kila Muislamu anayeitikadi atakutana na Mola wake siku ya Kiyama, na mkutano huu ataonyeshwa alihudhuria. Basi nakuomba, una 10,000, una 5,000, una 2,000, una 1,000, nataka mje hapa muwaonyeshe Wasabato kwamba nyinyi mko katika dini ya sahihi. Kila aliyekuwa nacho nataka aje alete katika hii. Na kuombeni, fanyeni haraka, alafu tukae tuombe dua. Kila aliyekuwa nacho, unacho, njoo hapa weka kwenye mfuko. Kila aliyekuwa nacho na aje atie sadaka yake. Waislamu wote, una 10,000, una 5,000, una 2,000, una 500, una 600, na kuomba usimame. Teremka pale chini, teremka pale chini. Nenda pale, kasimame pale, shehe, nenda pale. Waislamu fanyeni haraka, fanyeni haraka Waislamu. Nimepewa dakika 2, alafu tukae tuwasikilize viongozi. Kila aliyekuwa nacho wote njoni. Hapana, waje hapa, waje tu, wataweka hapa. Toka kwa uliko nacho. Yaani umekuja kwenye muhadhara wewe unashindwa kupigania dini wewe. Wewe. Weka, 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 fanya haraka ulichokuwa nacho inshallah. Ili nimalize nikabidhi inshallah. Fanya haraka, alafu mwisho vile vile mwenyekiti nikuombe tusimalize bila kuliombea dua taifa. Tusimalize bila kuombea taifa, kumwombea Mama Suluhu Hassan, viongozi wote, mawaziri, mkuu wa mkoa, usalama wa taifa wote, polisi wanafanya kazi usiku, si tumelala. Tuombee dua hawa, Mwenyezi Mungu awajalie na wao wapande vyeo, kwa sababu wakati tumelala wao wanapita kutulinda. Usalama wa taifa wote. Weka sadaka yako hapo inshallah, ulichokuwa nacho, alafu nirudishe kwa mwenyekiti hapa ili tuweze kupata taratibu inshallah. Tufanye haraka, tufanye haraka, tufanye haraka, tufanye haraka Waislamu. Allah atawaona, Allah atawaona inshallah.
Maji tena. Mazinge amelemewa hadi anaingia.
Aya, inshallah. Salamu alaikum warahmatullahi. Tulie kwa sasa tumemaliza na kuombeni Waislamu kitu kimoja, kwa sababu sisi tuliko hapa tufuate taratibu, muda wa dhuhuri umeingia, tuwasikize ndugu zetu. Tukimaliza hapa inshallah tuagane, tuende kabisa tukafanye ibada, ila wale watakayetaka hizi DVD, CD wapige simu namba 0685 31 82 40, 0685 31 82 40. Shukrani kile mlichokifanya, Allah atawajalieni. Tukae tuwasikilize dua, tupeane mikono, inshallah tusambae, Allah akijalia tutaonana. Salamu alaykum.
Asante Sheikh. Ingawa unamlaumu Yohana Omari, lakini ndio alikurahisishia njia. Ni Yohana Mbatizaji kwa kupiga michango. Haya, mkutano wetu umeishia hapa kwa upande wa walimu, na tutakabidhi nafasi kwa upande wa wenyeji wetu ili mawili matatu au ratiba zinazofuata. Lakini kwa taarifa kwa wale ambao wanahitaji mafundisho haya ambayo yamezungumziwa toka mada ya jana ya je, Yesu ni mwana wa Mungu na ipi dini ya mitume na manabii, utaipata hapa.
Ndugu zangu watukufu wa Islam na wale ambao hawajabahatika kuwa Waislamu, kwanza hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mola wetu aliyetuumba sisi na wale wa kabla yetu, Mola ambaye anajua yanayokuwa, anajua atakayokuwa na anajua yale atakayokuwa na yale yasiyokuwa kama yangekuwa. Allah anajua yale yasiyokuwa kama yangekuwa jinsi gani yangekuwa. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala tunayemtangaza hapa katika viwanja vya kanisa. Ndugu zangu, mada leo ni mada ya dini, lakini nashukuru kwamba mwenyekiti amekuwa na hekima na busara, alafu ni mwadilifu katika hatua zake za awali za kuelekea gani mkutano uendelee. Amesema maswali yakiulizwa yajibiwe.
Hiyo pointi hiyo muishike vizuri hiyo. Na ahidi kama alivyoahidi shehe wangu Profesa Habib Mazinge kwamba sisi tunaahidi, na mimi naunga mkono, nahitaji kubatizwa hapa. Kama yatatokea majibu, ni aya gani hata itokee kwenye gazeti, hata Qur'an inayosema Ukristo ni dini ya Mungu, itokee hata kwenye gazeti, leteni, hata Biblia mkikosa, kwa sababu Sheikh Mazinge ameahidi kwamba je, kuna aya yoyote inayosema dini ya haki kinyume na Uislamu? Sisi tunatangaza kwa mujibu wa ushahidi wa vitabu kwamba Mwenyezi Mungu atasema mwenyewe kwamba bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Sasa mtuletee dini ya haki kinyume na Uislamu. Ikitokea hiyo, hata mimi leo Uislamu bye bye. Na ikikosekana, tunawashauri ili kanisa linafaa kuwa msikiti, wala haina mashaka. Kama kuna misalaba ndani tutatoa, alafu tutaweka sawa, tutaweka majamvi chini, hatutakalia viti. Hapo imani zetu zitatulia. Na mimi naahidi mpaka tutaondoka mji huu, hakuna aya yoyote inayosema Ukristo ni dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu. Ikitokea mimi Uislamu bye bye. Naahidi kabla sijaanza somo. Kwa kuunga mkono mwenyekiti ulichosema, umeunga mkono Profesa Habibu Mazinge kwamba leo maswali yafanyeje? Yajibiwe. Naingia sasa katika somo. Mheshimiwa Spika, upo eh?
Naam, mheshimiwa, endelea.
Uko sawa sawa?
Nipo kwa ajili ya miswada yenu.
Tuwafundishe.
Naam.
Sasa mimi naanza hapa 3:19 Qur'an. Angalia, naanza na ushahidi.
Naam.
Na
3:19 Qur'ani inasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Qur'an. Na
Bismillahir rahmanir rahim.
na
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
bila ya shaka ni nini? Naona vitu vimetulia. Yaani naanza kwa ushahidi, lakini mtaona sasa hizo chenga na kona kona kwa walimu wanaokuja huko. Japo tumeambiwa kuna shehe hapa, kuna shehe wa Wasabato tumeambiwa hivyo. Kanukunukuu Kiarabu japo kakosea kosea kidogo, lakini anajitahidi kidogo. Lakini mimi nasema hapa hakuna mwalimu. Na mimi hapa ninasema acha profesa, mimi ni mwanafunzi wa profesa, lakini mimi nina elimu kuliko huyu. 4:13 Matendo. Yaani kwanza nakuonyeshea ushahidi kwamba humo hata wanafunzi wa Yesu walikuwepo na Yesu na walikuwa hawana elimu vile vile. Utakuwa wewe shehe uliyetangazwa hapa. Hapo kwanza ili kuonyesha kwamba sisi tuna uhakika tunachokiongea.
Na 4:13 kitabu cha Matendo ya Mitume.
Matendo. Kwanza tumalizane na yule aliyetangazwa shehe hapa kwanza.
Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana
Na kwa hiyo ni ujasiri, huu ni ujasiri kweli. Yaani nimemuita shehe lakini huyu sio shehe, ni jasiri. Sasa tunaambiwa maandiko walipoona ujasiri wa Petro na Yohana.
kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu,
Ndio. Unaona Petro na Yohana ni watu wasiokuwa na elimu. Wakatambua wala maarifa hawana.
wasio na maarifa, wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu.
Wakastaajabu. Ehe. Walikuwa pamoja na Yesu, hawakuwa na elimu. Utakuwa wewe uliotangazwa hapa. Kwa hiyo mimi nina elimu kuliko Yohana na Petro, sio wewe. Tumeanzia hapo kwanza, tumtulize yule aliyetangazwa kuwa shehe. Na kama kweli shehe kweli awasaidie Wakristo, aya gani Ukristo dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu, atakuwa shehe kweli. Tunamaliza kabisa. Huwa tu leo ni siku ya kusafisha mazingira, na watu leo lazima wajue dini ya Mungu ni ipi. Ibakie ushabiki. Na leo mkiijua muifuate. Angalia sasa Wakristo wa kweli. 5:82 Qur'an, tuanzie na hapo. 82 Qur'an. Na achaje hiyo sasa?
5:82 Al-Karim. Na anaitaka dini isiyokuwa ya Kiislamu.
Umeanzia hapo?
5:82 moja.
Anza 5:82 kwanza.
Tusianzie 85 eh. Na mnasema kuna jambo ambalo ulikuwa ulijui kidogo na kukumbusha.
Inasemaje?
Hiyo kanisa limeshaandaliwa kuwa msikiti kwa sababu ndani hamna msalaba huko.
Sasa hamna misalaba. Hawa Sabato hawa wanajitahidi sana.
Hawana msalaba. Na uwezo
Nguruwe hawali. Hadi hawa hawali vitu vya haramu. Nguruwe hawali. Yaani hawa wamebakia kutoa shahada tu ndio kilichobakia.
huko kweli.
Na
Na ukuta salamu yoyote mle ndani.
na hawaiti masanamu hawa.
Wameshajiandaa.
Wameshajiandaa kuwa Waislamu.
Naam.
Jiandaeni vizuri. Naam, twende.
Inasema hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu
Inasemaje? Hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko kwa watu wengine zaidi kwa Waislamu.
ni Mayahudi na wale Washirikina wasiokuwa na kitabu.
Mayahudi Na wale washirikina wasiokuwa na kitabu wanaoweka masanamu sidani si nini, wasiokuwa na kitabu.
Na
Aha.
utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu
Watawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu. Aha, hawa
ni wale wanaosema
wanaosemaje?
sisi ni Wakristo.
Wakristo. Tulia hapo Mheshimiwa Spika, kwanza tutaifafanua vizuri.
No.
Kwa hiyo hawa sio kwamba ni Wakristo kwa maana ya dini, ila wanasema wenyewe wao ni Wakristo.
Wakristo.
Unaona vitu hivyo? Sio Mungu kawaambia wao Wakristo, kwanza muelewe hilo, maana akasema hata Qur'ani inajua sisi tumeitwa Wakristo. Hata Ibilisi pia tunajua ametajwa ndani ya Qur'ani, lakini hana dini. Yaani tulichokusudia hapa, hawa Mungu amewasifia. Na hawa mimi nasema kweli Wasabato wako karibu na ni marafiki wa Waislamu. Na ndio unaona tumekaa kumetulia shwari kabisa, hakuna tatizo.
Takbir.
Ehe, tuendelee.
Hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavyuoni na wacha Mungu.
Hayo wako miongoni mwao wanavyuoni, walikuwepo wanavyuoni na wacha Mungu. Aha.
Inasema na kwa sababu wao Wakristo hawatakabari,
Ndio, kwa sababu wao Wakristo hawatakabari, hawana majivuno. Ehe.
wakijua haki
Yaani yeye mkijua haki ni tunatakiwa mfuate haki tu.
huifuata,
Ehe.
na wanaposikia yaliyoteremshwa kwa mtume na akaturikia kuwa ni kweli,
Wanaposikia aliyoteremka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na yakawatulikia kuwa ni kweli. Ehe.
utaona macho yao yanamiminika machozi kwa sababu ya haki wanaitambua.
Aha. Endelea.
Wanasema, Mola wetu tumeamini, basi tuandike pamoja na wanaoshuhudia kweli huu.
Wanasema Mola wetu tumeamini. Aha. Basi kwa hiyo hawa Wakristo ambao wako karibu na Waislamu yakiwatulikia aliyotoka kwa Mtume, huwa kwanza utaona machozi kidogo yanamiminika, kama unavyoona mchungaji kidogo anaanza kulialia kidogo, hapa sheikh kashamaliza kila kitu hapa. Kwa hiyo wao sasa wanayaamini yale ambayo mtume ameletwa nayo, wakasadiki kuwa ni kweli. Endelea.
Naam, nasema
Inasemaje?
wakilaumiwa kwa kusilimu kwao
Yaani mfano leo mchungaji hapa ataanza kusilimu hapo, akilaumiwa kwa kusilimu kwake, au wote hao wakiamua wakasilimu, hasa wakitokea watu wengine, kwa nini mmesilimu mbele ya Waislamu na kuaibisha kanisa? Ehe, wanasemaje?
husema,
Wanasema watajibu wao ni majasiri hawa. Ehe,
na kwa nini tusimwamini Mwenyezi Mungu na haki?
anaingia katika Uislamu, wala hakuna tatizo la namna yoyote. Ehe, baba 3:85 sasa uliitaka wewe, inasemaje?
Baba 3:85 inasema basi tatu, na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu
Inasemaje? Sasa hapa tunaanza sasa kuwaweka wazi sasa. Mungu anasema anayetaka dini isiyo kuwa ya Kiislamu, aha,
basi haitakubaliwa kwake,
kwanza haikubaliwi. Aha,
na
yaani siku ya mwisho
atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
atakuwa mtu kabisa. Sasa kwa mujibu wa aya hii, hasara iliyokusudiwa sio kwamba pale una nyanya zako jingine labda zimeoza maembe. Hasara hapa maana yake unaenda jikoni kuchomwa, unaenda motoni, kinyume na Uislamu. Sasa kwa maana hiyo ni Mwenyezi Mungu anasema anayetaka dini isiyokuwa, lakini pia akhera atakuwa ni mtu mwenye hasara kubwa kabisa, maana yake anaenda motoni. Sasa ili msiende motoni, tunawashauri baba, tuendelee kuwafundisha.
Baba no.
3:19 Qur'ani.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu,
Bila ya shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu, mbele ya Mwenyezi Mungu, mbele ya Mwenyezi Mungu.
mbele ya Mwenyezi Mungu
Unaona maneno hayo? Kwa hiyo dini ya haki mbele ya Mwenyezi. Natoa aya nyingine, yaani mimi sipambi pambi, natoa aya kwa ushahidi, alafu wenzetu nao wakija, kama alivyosema mwenyekiti, watoe dini yao, wasiwache hao Wakristo. Natangaza kuna shehe pale, tunaona kama kweli shehe awasaidie watoe aya. Ukristo 10:84, tumfuate Musa kwanza, Nabii Musa.
Na manabii. Sasa tunaenda dini ya manabii
Maanake wanasema dini ya manabii. Sasa tunatoa dini na
za manabii. Naona maneno haya 10:84 nasema, na Musa akasema,
Musa akasema,
enyi kaumu yangu,
ukisikia kaumu ni watu, enyi watu wangu, enyi kaumu yangu,
enyi kaumu, ikiwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu,
ikiwa nyinyi mnaamini Mwenyezi Mungu, basi kwanza mumtegemee kiumbe.
basi mtegemeeni yeye.
Aha.
Kama nyinyi
Ni nani?
ni Waislamu kweli.
Aha. Kama nyinyi Waislamu kweli. Musa anawaambia watu wake, kama nyinyi kweli mmemwamini Mwenyezi Mungu, basi mtegemeeni yeye kama nyinyi ni Waislamu. Waislamu takbir.
Safi kabisa, safi kabisa, tunaenda vizuri.
Tunakwenda vizuri, tunakwenda vizuri, tunakwenda vizuri.
Sasa tumeona Nabii Musa anaeleza wazi, anawaambia watu wake, nimemwamini Mwenyezi Mungu, basi mtegemeeni yeye kama nyinyi Waislamu kweli kweli. Maana yake nani? Muislamu na watu wake walikuwa Waislamu. Tumuulize Qur'ani sura ya 5 111
5:11 inasema, naam, inasema
inasemaje? Aha,
naam, inasema na nilipowafunulia wanafunzi wake
ndio Yesu Mwenyezi Mungu anatuambia na wanafunzi wake, aha,
kwamba niamini mimi na mtume wangu huyu Isa,
kwamba niamini mimi na mtume wangu huyu Isa.
wakasema
Wakasema tumeamini, uwe shahidi wewe Mwenyezi Mungu,
na uwe shahidi ni wanyenyekevu
and be a witness that we are Muslim, na mshuhudie ya kwamba sisi ni Waislamu.
Waislamu.
Kwa maana unyenyekevu Kiswahili chake, yani tafsiri ya unyenyekevu ni unyenyekevu. Tumuulize Mungu hapa ili watu waelewe vizuri. Kwa hiyo wanafunzi wa Yesu wanasema, walipoambiwa kwamba wamwamini Mwenyezi Mungu, wanasema wameamini na washuhudie ya kwamba Waislamu. 230 Qur'an
Al-Karimu inasema na nani atajitenga?
inasemaje?
Naam, 130.
So hiyo
Oh, hiyo. Naam. Naam, inasema na nani atajitenga na mila ya Ibrahim
atajitenga na mila ya Ibrahimu,
akaichukia dini hii ya Kiislamu
akaichukia dini hii ya Kiislamu, isipokuwa
isipokuwa aliyetia upumbavu?
mwenye kuitia nafsi yake katika hukumu.
Lakini sisi tulimchagua Ibrahim katika dunia,
Kwa yakini sisi tulimchagua Ibrahimu katika dunia,
na kwa hakika yeye katika akhera atakuwa miongoni mwa kabisa.
na kwa hakika yeye atakuwa miongoni mwa watu wema siku ya mwisho.
Habari hii Mola wake
Kumbukeni habari hii, Mola wake ambiaje?
nyenyekea, akanena, nimenyenyekea kwa Mola wa walimwengu wote.
Nyenyekea. Akanena, aslamtu bi rabbil alamin, nimenyenyekea kwa Mola wa walimwengu wote. Kwa maana Uislamu ina maana ya unyenyekevu wa Mwenyezi Mungu, sio kunyenyekea kiumbe. Kwa hiyo tunaona Ibrahimu anaambiwa na Mwenyezi Mungu kwamba anyenyekee, bi maana awe Muislamu, akasema aslamtu li rabbil alamin. Kwa hiyo tunaona Ibrahimu ni baba na Wakristo wanakubali, lakini tunatafuta dini yake, dini gani? Tumeambiwa mwisho wa Qur'an anzia 65
Naam, 3:67 Qur'ani ianzie 65.
na 5 anzia 65
Naam, inasema Karimu inasema, enyi watu mnapewa kitabu,
inasemaje? Inasemaje? Mliopewa kitabu.
mbona mnabishana juu ya Ibrahimu na hali Taurati na Injili havikuteremshwa ila baada yake?
Sasa hili ni angalizo wa kitabu. Mbona mnabishana habari za Ibrahimu hali ya kuwa Taurati ilishuka baadaye? Aha.
Basi je, hamfahamu?
Je, hamfahamu?
Angalieni, nyinyi mlibishana katika ya jua,
Angalieni. Sasa hapo kuna maandalizi tayari, nishatanguliza haya. Mungu anasema mnabishana habari za Ibrahimu hali ya kuwa Injili, Taurati, Zaburi vilikuja baadaye. Aha.
mbona sasa katika yale msiyoyajua?
Kwa hiyo tunatanguliza angalizo huku sasa, msije kwa yale msiyoyajua. Aha.
Na Mwenyezi Mungu ajuaye,
Mwenyezi Mungu ndiye anayejua, nyinyi hamjui.
nyinyi hamjui kitu. Ibrahimu, Ibrahimu, Ibrahimu hakuwa Myahudi wala Mkristo.
Ibrahimu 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 huyo, Ibrahimu huyo hakuwa Myahudi wala
Takbiri.
watu tunamaliza Ibrahimu baba wa imani sijui nini. Mungu anasema Ibrahimu hajahudi wala hakuwa Mkristo.
Mkristo.
Sasa mashehe huko andalie wenzio majibu. Endelea.
Bali lakini alikuwa mwongofu, mtii, wala hakuwa katika washirikina.
Bali lakini alikuwa mwongofu, mtii, wala yeye hajawahi kuwa katika, hajawahi kuwa hivyo. Aha.
Watu wanaomkurubia zaidi Ibrahimu
Sasa nyinyi ni marafiki zetu, mko karibu, lakini Mungu anasema watu wanaomkurubia sana Ibrahimu kwa ukaribu kabisa ni nani?
ni wale waliomfuata zama zake
Kwanza waliomfuata yeye katika zama zake huko na mtume huyu Muhammadi.
huyu Muhammad na waliomwamini mtume huyu.
Waislamu takbir! Kila aliyemwamini mtume Muhammad mkono juu. Unaona hao ndiye waliomwamini mtume hao.
Mashaallah.
Shusheni Waislamu. Waislamu kuna maneno ya vitu vimetulia kabisa, hatuna mashaka. Sisi tunaenda kwa evidence. Sasa baada ya kuona maandiko haya, Tunashuhudia, hebu soma 42:13 Qur'an. Mimi nataka kuongeza ushahidi ili wenzetu wakija yao watutajie hapa. Soma 42:13.
3 Alkarimu nasema amekupeni sheria ya dini ile ile,
Inasemaje? Unaona sasa, kama ingekuwa dini ya Mungu ilikuwa ni zaidi ya moja, kupeni sheria ya dini ile ile. Angesema ni zile zile, maana yake ni zaidi ya moja. Na ndio maana Sheikh Mazinge akaahidi kule. Tena
amekupeni sheria ya dini ile ile,
unaona, ukisikia ile ile, si kama wanaelewa Kiswahili hapa, sio zile zile. Ukiona Mazinge ameahidi, maana yake ana uhakika na kazi hapo. Rudia tena.
amekupeni
Aha.
sheria ya dini ile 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 ile
Aha. Unaona vitu hivyo Sasa leo tunajua walimu wa Kiswahili kama hawajui. Endelea.
ile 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 aliyomuhusia Nuhu, manabii hao, manabii dini,
Endelea. Aha. Kwanza Nuhu, Muislamu. Nabii hao maada mmetangaza ipi dini, labda mkatae Nuhu hakuwa nabii. Aha.
na tuliokufunulia wewe
Kwa tukakufunulia wewe Muhammad.
na tuliowahusia Ibrahimu
Ibrahimu kausiwa Uislamu.
na
Uislamu.
Isa, kwa mshini dini wala msifarikiane kwayo,
Yesu Uislamu. Simamisheni dini wala msifarikiane kwayo kwa ajili ya dini.
kwa ajili ya dini ni ngumu kwa wenye kushirikisha dini hii.
Yaani hii dini ni ngumu kwa washirikina tu. Aha.
Dini hii unayowaitia umchagua kwake amtakaye na umuongoza kwake aelekeaye kwake.
Unaowaitia. Unaona sasa wale ambao leo watasilimu basi Mungu wao amewachagua waingie katika Uislamu. Sasa natoa angalizo Qur'an sura ya 15 aya ya pili.
15
Mbili.
Hili inasema angalizo, warning.
Ni angalizo hili. Na Mheshimiwa Spika,
Ilani. Naam, baba
ndio inasemaje?
inasema mara nyingi kufuru watatamani huko motoni, lau
Wale waliokufuru wapi? Unaona maneno haya? Ngoja kwanza kidogo, usiende haraka hapa, nataka uelewe hapa.
hapa taratibu.
Taratibu.
Mara nyingi
Sasa Mungu anasema mara chache.
wale waliokufuru watatamani
Wale waliokufuru watatamani wapi?
huko motoni,
Motoni huko.
Lau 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 wangalikuwa Waislamu.
Lau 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 Waislamu. Waislamu takbir. Hilo angalizo, tunawapa angalizo kabla mjaenda motoni. Rudia tena, nataka mchungaji aelewe, nataka aanze kusilimu yule. Akisilimu mchungaji yule, wao wote wanaingia hawana.
Ah, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Rudia tena angalizo.
Wanasema nyoka ukimpiga kichwani mwili hauna kazi,
Yaani unajua maji bwana, hata ukiamwaga kichwani huku miguuni yanafika yenyewe tu, hana shida.
yanatiririka.
Soma hiyo baba.
Mara nyingi, mara nyingi wale waliokufuru watatamani huko motoni,
Mara nyingi, mara nyingi waliokufuru watatamani wako motoni. Sasa muda ushaisha.
lau wangalikuwa Waislamu.
Lau na wangekuwa Waislamu wanatamani mko motoni. Sasa ndio maana leo tunatangulia kuwafikishia kabla mjaenda motoni. Yaani kuenda motoni muende wenyewe kwa kupenda, kwa sababu hata wale ambao vile motoni msije mkatusumbua sumbua huko, oh, Waislamu wanahubiriana wenyewe misikitini. Jambo moja nataka nimalizie, hebu nisomee Emprimato 3:7.
Naam, 3 Galatia aya ya 7
Inasema 3:7 Galatia. Hapa hapo, soma hapo, soma hapa.
Naam.
Naamini kwamba hakuna wokovu ila kwa kushika Torati.
Kwa hivi walitaka Wakristo wapagani.
Kwa hivyo nani? Rudia tena, rudia.